Linazama. Kwa hivyo wakamleta mzee. Tunafurahi pia kumuona, ni mzee ambaye tunamfahamu sana. Ni mzee pia kimaandiko vile vile. Kwa hivyo tunawakaribisha pia wote na mtuwie radhi kwa sababu ya kuchelewa chelewa. Hapa na pale kumekuwa na hitilafu nyingi, vyombo vinasumbua kweli kweli, lakini mambo nafikiri imekuwa shwari sasa hivi na hatuta la ziada isipokuwa kuanza muhadhara wetu. Nafikiri walimu tu wetu wakishaingia, naam, itakuwa hakuna la ziada ila kusimamisha somo. Na pia vile vile hii leo tunawataka watu wa nje, watu wanaosikiliza kule nje wajiandae vizuri na maswali yao. Yaani leo ingekuwa ni vizuri zaidi kama watu wa nje wangekuwa ni wenye kuuliza maswali. Pindi mada zitakapoanza kusomwa hapa au kuwasilishwa, ni vizuri wanaosikiliza andika kinachozungumzwa ili tuweze kujua kwamba tunafahamiana vyema. Wakristo waweze kunakili maswali yao chini kuhusiana na mada ambayo itazungumzwa. Usikilize kwa makini upande zote mbili. Waislamu pia vile vile wakae chini, kalamu na karatasi, waweze kujiandaa. Kuna swali, kuna sehemu ambapo mada hujaielewa, kuna sehemu ambapo mwalimu kapiga fiongo. Usimpigie kelele wakati anaendelea kuzungumza au anapoendelea kuwasilisha mada yake, lakini andika pengine katika muda ambao utakuwa ni muda wa maswali, tukaweze kuulizana na kujibiwa, tukaweze kupata faida. Ndio faida ya mikutano kama hii, tunakaa pamoja, wala hata hakuna uhasama wowote wala uadui, isipokuwa tu kwamba maandiko yana misimamo tofauti tofauti. Sisi tunaliamini hili, hao nao wanaliamini lile, wala hakuna hata makosa yoyote, kwa sababu sote tumezaliwa tukajikuta kwamba tuna imani, na hiyo imani ndiyo ambayo inatuongoza katika njia au kumfikiria Mwenyezi Mungu Allah Azza wa Jalla, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema au Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamwezi mkaingia jana, hamwezi mkaenda peponi mpaka muwe na imani, na imani yenyewe inayamkinika au inakubalika kwenye moyo wako. Kwa sababu ya hiyo pia na Wakristo pia vile vile mafundisho hayo ambayo wako nayo ni kwa sababu ya imani ambayo wameshikilia na wakajikuta kwayo. Kwa hivyo ni vizuri pande zote mbili tukaheshimiana kwamba mtu na imani yake ana hoja na ana haki ya kutetea hoja ambazo anaziona hizi ndizo zinatakiwa na hizi ndizo hoja ambazo yeye anaweza akaziwasilisha, na hiyo ndo imani yake. Kwa hivyo ukimsikia mtu amesema kitu tofauti, pengine wewe unakiamini hiki, huyu anakiamini kile kingine, ni haki yake, unamwachia kwa sababu ya hiyo. Alafu pia tuna walimu ambao msiwaone tu hapa, hawa walimu zetu wamebobea, wamebobea kabisa, na pia wakahitimu kimaandiko, wamekwenda wamesoma na wakafanya utafiti wao vizuri. Kwa hivyo ukiwaona kwenye viwanja huwa hawabahatishi kabisa kabisa. Kwa hivyo ni vizuri. Jana mimi kuna kitu ambacho niliona pengine hakikunifurahisha. Wakati mwalimu anaendelea kuzungumza huku watu wa nje wanampigia kelele, wanampokea. La, hayo ni maandiko na ana haki ya kuyasoma. Kwa hivyo tuvumiliane kwa sababu hizi ni imani tofauti. Usitake tu kutulazimisha sisi kitu ambacho wewe unaamini, wala sisi tusikulazimishe wewe kitu ambacho unaamini kiwe ni mbadala. Hapana, hii ni Mungu ndo amejalia sote tukaweza kufungukiwa, imani zikawa ni tofauti, na pia tukaelekea sehemu tofauti tofauti, lakini Mungu wetu aliyetuumba sote ni Mungu mmoja. Kwa hivyo kwa umbali na waona walimu wa Kiislamu wanazidi kujongelea jongelea, na leo mada ilikuwa ni yao. Kwa hivyo nafikiri bila kupoteza muda, bila kwenda huku na kule, watakuwa wao ndio wenye kufika hapa wakaweze kutupa taratibu nzuri. Lakini pia mwenye gari hili KCS bado hajalitoa. Tunaomba tafadhali, kwa sababu tu ya heshima ya mkutano, tafadhali tafadhali, kama uko karibu gari hili KCS ukuje utuondolee ili tuweze kupata raha duniani. Kwa sababu hivi tukiendelea maiki ziko karibu na spika na spika zinapiga kelele na itakuwa ni maudhi tupu. Tunataka sote tupate faida, wala tusimkere mtu wala tufikishe maneno ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah katika njia nzuri na katika njia ambayo inakubalika kabisa. Kwa hivyo ilikuwa tu ni yangu ni kujaribu mitambo na walimu tayari wameshafika. Mara hiyo naachia kipaza sauti kwa mwenyekiti ambaye mwenyekiti ni profesa wetu. Kwa hivyo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Imefika ni siku yetu ya tatu kwa ajili ya debate. Tukiwa sisi kama Waislamu na ndugu zetu wa Kristo. Namuona leo wamemwongeza kijana mmoja mrefu sana anaitwa Frederick Onyango. Tulipoona wameleta kijana mrefu na sisi tukileta kijana mfupi anaitwa Kasim yuko hapa. Kwa hivyo tumebalance, wala hakuna shida. Unaniangalia na miwani yako kama daktari. Kwa hivyo karibu sana Onyango. Ndacha ameumia siku mbili, amelalamika, suti ameweka kando, ameanza kuvaa kaunda. Sasa kesho atavaa kanzu na anakuwa Muislamu. Sasa wewe ndio umebaki na suti. Karibu kwenye mkutano wa Isiolo. Leo mada ni je, kati ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Bwana Isa ibn Maryam alayhi salam, ni nani aliyopatiwa ujumbe au ni nani mtume wa watu wote? Ni nani mtume wa ulimwengu mzima? Ni nani anastahili kufuatwa na watu wote? Hiyo ndiyo mada. Kwa hivyo usikuje hapa dakika zako ukabadilisha mada ukaweka ile unataka wewe. Mada imechaguliwa na Waislamu na inaanza na Waislamu nafikiri. Kwa hivyo Kasim, jiweke tayari kwa dakika 20 ukuje upeleke mada hii. Naomba mwenye hii gari gani? VTC KCS. Aya, atakuja tu inshallah. Kwa hivyo kabla ya muda huo, Bwana Kasim, nafikiri ni sisi tunatakiwa kwanza, jana walianza wao. Kwa hivyo Kasim Ibn Mai Sama, nashukuru sana leo umenipumzisha. Jana nilikuwa sisikii vizuri sana, lakini endelea inshallah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi al-ghurri al-mayamin, amma ba'd.
Ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi, msimamia kila jambo, ambaye kusinzia kumshiki wala kulala, na kutaka rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu, nabii aliyetumwa kuwatoa watu kwenye giza ya shirki na kuwatoa kwenye giza ya shirki na kuwapeleka kwenye nuru ya tauhid. Alhamdulillah. Ni furaha kubwa sana leo kuwepo hapa Isiolo nyumbani sana tena, lakini kwa sababu muda ni mchache na dakika zinahesabika, nataka niingie kwenye mada moja kwa moja bila kupoteza muda. Na mada iliyokuwa mbele yetu ambayo tunafundisha leo ni nabii yupi aliyetumwa kwa watu wote, au nabii ambao kwamba ametumwa na Mwenyezi Mungu na ujumbe wake unafaa ufuatwe na watu wote, wanadamu wote wamfuate, ni nabii yupi?
Kidogo kuna kitu inarekebishwa hapo, ndio tuanze. Samahani kidogo Bwana Onyango, usijali, hakuna aya iliyotolewa. Kwa hivyo tulia, aya zitakuja tu, usikuwe na wasiwasi. Kwa hivyo muda sio mrefu, fanya haraka Amir, inshallah. Ni wewe tunasubiri, tufanye haraka haraka inshallah. Naam. Aya, sawa Bwana Kasim, anza muda wako inshallah.
Naam, itabidi sasa uanzishe muda wangu tena, maana hapo imekata kwa kati. Msomaji upo?
Sana.
Nipo sana. Hapa mimi sikuoni, alafu sijui mbona hapo hivyo katikati mmenizika kabisa. Sina ni contact kabisa na msomaji.
Yes.
Kidogo ama mtaziweka kando kando kidogo ndo niweze kuwa na msomaji wangu moja kwa moja. Tunazungumzia nabii ambao kwamba ametumwa kwa watu wote au watu wote wanafaa kufuata ujumbe wake. Si kwamba sawa, tuache, haina neno, songeza tu kiasi. Si kwamba sisi kuna nabii ambao kwamba tunampinga tukisema kuna nabii aliyetumwa kwa watu wote, la, bali kuna aina ya manabii ambao Mwenyezi Mungu anawatuma na ujumbe maalum, tena sehemu maalum, na sisi kazi yetu ni kuamini. Mfano, Waislamu wote katika nguzo ya imani lazima waamini manabii wote, kwa baada ya kuamini Mwenyezi Mungu, vitabu vyake na manabii wake, malaika wake, siku ya mwisho na qadar, ndio imani yako inakamilika. Qur'ani sura ya 2 aya 285. Naomba ufike hapo mara moja tusikie imani, nguzo za imani zilivyoelezewa kwa utaratibu.
Haya, Qur'ani 2:285.
Shuka.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Sawa.
85 mwalimu wangu, hii hapa inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamini yaliyoteremshwa kwake
Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ameamini yeye kwanza yaliyoteremshwa kwake
kutoka kwa Mola wake, na Waislamu pia wameamini hayo.
kutoka kwa Mola wake, na Waislamu pia wameamini hayo.
Wote wamemwamini Mwenyezi Mungu
Wote kwanza wameamini Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vya Mwenyezi Mungu, sisi tunaamini hapa sasa, na mitume
na malaika wake na vitabu vyake na mitume yake. Hatutofautishi baina ya yoyote katika mitume yake.
La nufarriqu baina ahadin min rusuli, hatutofautishi kabisa. Tukisema kwamba Nabii Isa ametumwa kwa wana wa Israeli ama Nabii Muhammad ametumwa kwa watu wote, haimaanishi kuwa tunawatofautisha, la, bali ni imani ambayo kwamba iko rasikh na inafaa iaminike hivyo, na hiyo ndio imani sahihi.
Sawa kabisa, iko sawa. Tuendelee.
Inazidi na kusema, na husema tumesikia na tumetii.
Naam. Nini? Sawa, hapo ndo kauli yetu imeishia. Tumesikia na tumetii, ndo kauli ya Waislamu. Tunaambiwa nini sasa na Mwenyezi Mungu kuhusu nabii huyo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Tumuelezee, alafu tuelezee upande huu mwingine, kwa sababu isiwe tunaegemea watu wengine wakafikiria Waislamu hawa wanapinga tu kwa sababu hawajui. Laiti wangejua wangefuata. Hapana, tunajua, ndio maana tukaamua kufuata hii njia tunaofuata. Qur'ani sura ya 11 aya yake ni ya 17.
11:17 Qur'anul Karim inasema, basi je, mtu aliye na dalili wazi itokayo kwa Mola wake,
Inasemaje? Kitu ya kwanza unaambiwa ni mtu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sisi hatumwamini kama Mungu, la, ni mtu, lakini ni nabii aliyetumwa na Mwenyezi Mungu, ako na dalili zilizo wazi kutoka kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu, naye ni Nabii Muhammad, na anaifuata dalili hiyo, shahidi atokaye kwake Mwenyezi Mungu, nayo ni Qur'ani.
Endelea. Asante. Sawa. Naam. Nayo ni Qur'ani wanayoiamini.
Na kabla yake kulikuwa kitabu cha Musa kilichokuwa kiongozi
Kabla ya Mtume Muhammad kulikuwa na kitabu ya Musa ambayo kilikuwa ni kiongozi na rehma.
na rehma, nayo ni Torati ambayo ilitaja habari za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Endelea. Imetaja sallallahu alaihi wasallam. Endelea.
Anaweza kuwa muongo?
Swali,
Hawezi kuwa muongo.
Jawabu yake hawezi abadan kuwa muongo. Twende.
Basi walioongoka
Kama mtu yote anataka kuongoka, kama mtu yote kwa hii dunia anataka uongofu, wanafanyaje?
wanamwamini yeye,
Hii ndiyo sharti peke yake. Wewe ukitaka hidayah lazima umwamini yeye. Endelea.
na atakayemkataa katika makundi ya maadui,
Na wewe ukimkataa ukasema mimi simtaki Mtume Muhammad, kwa sababu ni Mwarabu, kwa sababu alikuwa hivi, wewe ukatafuta tu sababu zako ukamkataa Mtume Muhammad, ukawa katika maadui, utakuwaje?
basi moto ndiyo mahali pa miadi yao.
Basi moto ndio itakuwa miadi yako. Ili usiende motoni, tunakuhubiria kabisa na tunakuelezea mtume wako aliyetumwa kwako na ujumbe unaohusu wewe ili kufikisha uzima wa milele ni kumwamini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
21:107.
21:107 mwalimu nishafika.
Twende.
Inasema, nasi hatukukutuma,
Na wewe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam haukutumwa, haukuletwa kwa hii dunia isipokuwa kazi kubwa ulioletewa ni uwe nini?
hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Ni walimwengu wote, si kwa Waarabu peke yake, hapana. Kwa sababu watu wengine wanasema Qur'ani yenyewe ni Kiarabu, mtume aliyetumwa kwa Waarabu ametumwa ili aonye watu ambao hawakujua na mwenyeji kabla yao, kwa hivyo ni Waarabu na ametumwa kwa Waarabu peke yake. Hapana, Qur'ani kuna process ambayo ilipitia ili kufikia watu wote. Ilianza kwanza Makka, na Allah subhanahu wa ta'ala akampa amri mtume wake akamwambia, waandhir ashirataka alaqrabin, waandhir ashirataka alaqrabin, uwaonye wale jamaa zako wa karibu. Alafu baada ya hao jamaa zake wa karibu wakishaonywa, nini inafanyika? Qur'ani sura ya 42 aya yake ni ya 7.
42:7 Qur'ani safi kabisa ninayo hii hapa, inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Sawa, tumefanya
Na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu ili uwaonye watu wa Maka,
kwa nini kwa Kiarabu? Ili waonye watu wa Maka. Kama watu wa Maka wangekuja kuwaonywa alafu Qur'ani kweli ya Kizungu wangeshangaa. Hata Qur'ani ingesema, wangesema ajami wa arabi. Vipi Qur'ani kweli Kiarabu na huyu mtume si Mwarabu? Wangekuwa wanashangaa. Lakini wameletewa Qur'ani kwa Kiarabu na mtume ambao kwamba ametoka hapo ili
uwaonye watu wa Maka
huu kwanza waonye watu wa Maka, alafu
na walio katika nchi zilizo pembeni mwake, nao ni ulimwengu mzima.
yani nao ni kina nani? Ni ulimwengu mzima. Kwa hivyo Qur'ani iko wazi kwamba inakuja kuonya ulimwengu mzima, wala haikuja kuonya watu wa Maka au ikuja kuonya tu watu fulani ambao kwamba wanazungumza lugha fulani. Qur'ani sura 25 aya yake ya kwanza.
25:1 Qur'ani.
Twende. Tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lilalamina nadhira.
Nadhira.
Twende vitu nini?
Inasema ni mwenye kuleta baraka kweli kweli yule aliyeteremsha Qur'ani kwa mja wake ili awe mwonyaji wa walimwengu wote.
Nani? Kwa nani? Ili te basi Qur'ani na mtume wake wametumwa ulimwengu wote. Hakuna ujumbe wa Qur'ani inahusu watu fulani peke yake, na hii ndiyo challenge mpaka siku ya Kiyama. Hakuna nabii aliyetumwa na Mwenyezi Mungu akawa na wafuasi wa taifa yote isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Katika wanafunzi wake kuna mwanafunzi Mwafrika, kuna mwanafunzi mzungu, kuna mwanafunzi Mpeshia, kuna mwanafunzi Muasia. Wote wanafuata nabii mmoja ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni kwa sababu wao wametumwa kwao.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini 21:107 hujanipigia mchuzi wake, ili tuende kuangalia kwingine, alafu niende kuwa kule NER 79 pia nataka twende iseme
Inasema mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Ibrahim, Nuh, Yusuf, Suleiman, Yesu, Musa, Daud, mitume wote waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja
kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
walikuwa wanapelekwa kwa kabila, taifa, nyumba ya Yuda, Yerusalemu, hivyo peke yake. Lakini
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake
peke yake, elewa hii neno, peke yake ndiye alifanyaje nini?
ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Wa nani? Kwa nani? Yeye peke yake. Hii ni ujinyonge, ukubali, umeze, ishaandikwa na imebaki, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alijua kuna watu watakuja kupinga, wengine waseme si mtume wa Mwenyezi Mungu. Qur'ani sura ya 4 aya 79. Alafu wanakaa wakifundishana. Unajua kule katika kufundishana katika AMR wanaelezana kwamba katika aya kama hizi wakianza kuwafundisha wale wafuasi wao ambao hawajui Uislamu. Sikia maneno sasa, twende iseme
Inasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe.
ni nini? Asante. Safi.
Umefanya mambo hata yakakufikia hayo, nasi tumekupeleka kwa watu
Ili sawa. Hapa sasa nasi Mwenyezi Mungu ndio anasema nasi, lakini hao wanasema hapana, hapo haijatajwa nasi, haijatajwa Mwenyezi Mungu, imetajwa nasi. Na Mwenyezi Mungu maliza
kuwa mtume,
amemtuma, anasema nasi amemtuma huyu, sisi amemtuma Muhammad kuwa mtume,
na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha. Wanasema Mwenyezi Mungu ni shahidi tu, uongo jamani, hivyo ndo wanadanganya watu. Sasa hapa nakuelezea kwa sababu umeshafika kwa Waislamu, nikufafanulie vizuri huyu sisi aliyemtuma Muhammad ni nani, alafu hiyo aya pia niende aya 80 nimalizie kwanza, piga operation yake ishe.
Inasema mwenye kumtii mtume
Atakaye mwenye kumkubali na kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umemtii Allah.
sallallahu amemtii Mwenyezi Mungu,
Kwa sababu gani?
kwani anayeamrisha mtume
Kwani mambo ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam
yametoka kwa Mwenyezi Mungu.
si na sisi tu, ati nasi nasi hawa nasi ambao wanamchanganya ni nani? 18:65. Nimalize hii chapter, alafu sasa niingie huko kwingine kwa Muhammad alitumwa kwa watu wasiojua kusoma. Oh, mtume gani hapa hivi? Mimi ndo nimenipatia dakika za kwanza, twende basi.
Basi wakamkuta mja katika waja wetu sisi Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu,
Nani? Kumbe nasi ni nani? Ikisemekana nasi amemtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inakusudiwa aliyemtuma ni nani?
Mwenyezi Mungu Allah Azza wa Jalla.
Usipoelewa hii sasa, wewe inaonekana inafikiri katika vijukuu wa Abu Lahab, Abu Jahal na labda ni Ibilisi mwenyewe Abu Murra, kwa sababu iko wazi. Lakini Qur'ani pia ikaelezea kwamba haiwezekani watu wote wakamkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi.
13:43, changamka.
13
Ikibaki dakika 10 hivi nishtue kabla niingie kwa Biblia kwanza. Twende vitu.
13:43 inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Iseme naam. Safi.
Na wanasema waliokufuru,
Wanasema kufar, watu ambao kwamba ni wapinzani. Ukiona mtu ukitaka kujua kafiri, mtu aliyekufuru, wanasema kitu gani?
wanasema wewe si mtume
Wanasema makafiri. Wewe ukitaka kujua tu kafiri, ujue tu mtu ambaye anasema huyu Muhammad si mtume.
sallallahu alayhi wasallam.
Kwa nini? Twende sema sasa.
Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu.
Kwa hivyo wewe haudhuru kwa kukataa. Ukikataa Inajulikana tu kwamba kuna sifa maalum umepata, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam anabaki kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Si Mwenyezi Mungu peke yake, na nani mwingine?
Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu kuwa mimi ni mtume, na pia yule mwenye elimu ya kitabu.
Safi. Sawa? Kila aliyesoma ilmu, kuna watu wako na ilmu ndio wanajua Mtume Muhammad, si majuhal. Watu wenye elimu wanajua nini
Kila aliyesoma Torati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi ameziona habari za Nabii Muhammad humo.
na nini, ameziona sallallahu alaihi wasallam humo, iko wazi kabisa habari zake na imeelezewa kwa uzuri. Sasa sitaki niendelee sana, twende 62 nimalizie huku kabisa. Hii chaka niipige mawe
62 2 Qurani
mbili. Lazima niipige moto kabisa hii chaka, watu wasikuje kujificha baadaye.
inasema yeye ndiye aliyeleta mtume katika watu wasiojua kusoma, anayetokana na wao.
Iseme ndiye safi. Yeye ameleta mtume kwa watu wasiojua kusoma. Hawa watu walikuwa wajui kusoma, Mwenyezi Mungu akawaletea mtume akawafundisha wakajua kusoma. Saizi wanawaelezea watu, na mtume hawasomi kwa binadamu abadan, na hakuna hata mtume yote aliyefundishwa kwa shule ya mtu. Mitume wanafundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuanzia udogoni kwao mpaka wanakuwa watu wazima. Hakuna mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu akasoma university secondary yoyote wala secondary wala university yoyote, kwa sababu mitume ya subhanallah, simuondoe jamani, huyu si mzuri, unajua ni maridha para, muondoe tu taratibu kwa uzuri. Mgonjwa ama mtu ambaye anaumwa anafurahisha kama si ndugu yako tu, lakini ala kulli hal Allah mpe afya na siha.
Amin.
Qur'ani sura ya 3 aya 160. Sasa mitume wakifundishwa na Mwenyezi Mungu kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakusoma kwa binadamu yoyote, hakuna hizi mambo zote za na science ambayo anatueleza iko ndani ya Qur'ani, hakuna binadamu aliyemfundisha, bali ni ufunuo tu anafunuliwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saizi wanasayansi baada ya kugundua mambo za microscope ndo wakiangalia hivyo wanashangaa, alijuaje huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haya mambo katika century ambao watu hawana hizi vitu? Kwa sababu aliyemfunulia yeye ni Allamul Ghuyub, ni mjuzi wa mambo ya siri. Twende vitu iseme naam.
Inasema 160, ikiwa Mwenyezi Mungu anakunusuruni basi hakuna atakayeweza kukushindeni.
130 61 61.
130 161 inasema wala haiwezekani.
Naam. Yeye ndiye aliyemtuma mtume kutokana na nafsi zake. 130 ama 60 na ngapi? Rasula min anfusikum yatlu alaykum ayatihi wa yuzakkihi. 130
Aya 130 tuone inasema, enyi mlioamini
iseme
na mtiini Mwenyezi Mungu na mtume ili mpate kurehemewa, na yaendeeni upesi upesi magufira ya Mola wenu na pepo yake.
sawa. 161.
361 Inasema wala haiwezekani kwa nabii kufanya khiana, na atakayefanya khiana atavileta siku ya kiyama alivyoifanya khiana, kisha kila mtu atalipwa kwa aliyoyachuma kwa ukamilifu, wala hawatadhulumiwa.
Naam. Inasemaje? Sawa. 164.
164 Inasema
Wenyangu wananiangalia, twende. Nimeikumbuka bwana, twende 164.
hakika Mwenyezi Mungu amewafanyia hisani kubwa Waislamu alivyowaletea mtume miongoni mwao
Amefanyaje? Kwa nini alituletea mtume miongoni mwetu anayetokana?
anayewasomea aya zake
Huyu mtume anatusomea aya za Mwenyezi Mungu na anawatakasa.
na anawatakasa na kuwafundisha kitabu na hekima,
Kumbe alitumwa kwa watu wasiojua kusoma ili awafanyeje?
awafundishe na hekima.
Kitabu na nini? Basi ndio maana tuko na hikma leo, tunakuja hapa kuambia mtume wenu ni huyu, tumejifunza kwake A B C D. Hapo sasa tumemaliza. Lakini kuna moja najua watakuja, na wakija hapo hivyo niwasubirie. Qur'ani sura 46 aya yake 49. Lazima nifike hapo kabla yao.
46 46 49 6
49 6 9 6. Qul ma kuntu bid'an min ar-rusul wama adri ma yuf'alu bi wala bikum. 46 9.
9.
46:9.
Yani lazima huyu alafu changamka ujue Biblia bado.
Nishafika. Inasema, sema mimi si kiroja mpya katika mitume,
Iseme, sema. Angalia tawadhu ya Nabii Allah sallallahu alaihi wasallam. Anamwambia mimi ma kuntu bid'an min ar-rusul, mimi si kiroja mpya katika mitume. Kuna mitume wengi wamepita kabla yangu, so msikuje hapa mkasema oh, amekufa Yesu ako mbinguni, yeye ako huko. Hapana, Ibrahimu yuko wapi? Musa ako wapi? Anawaambia mimi si kiroja mpya katika mitume, msikuwe mnatumia akili ndogo,
wala sijui nitakavyofanywa mimi mtakavyofanywa nyinyi.
wala sifuati hapa msomi. Hii ndio leo nataka niwasomee. Maliza.
Sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu.
Sifuati Basi yeye anakuambia mimi usinifuate kwa sababu nafuata akili yangu. La, mimi nafuata wahi, sifuati isipokuwa yale yaliyofunuliwa kwangu. Yalifunuliwa gani? Hapo hapo aya 13 iseme, hakika wale waliosema innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale waliosemaje?
Inasema hakika wale waliosema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu,
Sasa ufunuo umekuja, amefunuliwa. Hakika wale wanaosema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu,
kisha wakatengenea,
kisha wakawa na istiqama, wakasimama kisawasawa,
hawatakuwa na hofu siku ya kufa kwao, wala baadaye Hawatahuzunika kabisa.
wala maliza. Kumbe ufunuo unatueleza, ashajua. Walikuwa wanasema sifuati mimi isipokuwa niliofunuliwa. Useme mtume ajui, ukimfuata ajui anapoelekea wala hapana, anajua. Ndio maana nakwambia mimi nafuata wahi. Maliza andiko.
Inazidi na kusema hao ndio watu wa peponi.
Naam, Kwa hivyo kuna watu wa peponi na amewaelezea kulingana na ufunuo aliofunuliwa. Sasa nimalizie upande huu mwingine, Qur'ani sura ya 3 aya 33.
3:33 Qur'ani
Najua hapa nina kazi mbili, kazi ya kufundisha Kiswahili lugha na tena kazi ya kubainisha maandiko. Sasa hebu 33 tende.
Inasema hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adamu na Nuhu na kizazi cha Ibrahimu na kizazi cha Imrani babake Musa na Imrani mwingine aliye baba yake Maryam, Juu ya walimwengu wote wa zama zao.
Naam, juu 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 ya nini? Basi hao walichaguliwa, si walitumwa. Mtume Muhammad ametumwa kwa walimwengu, si amechaguliwa. Tofauti tena ni zama zao. Hawa zama zao ilikuwa vipi sasa? Wakachaguliwa vipi? Funga tuingie huko kwingine. Kitabu ni cha Mathayo, Mathayo 15:24.
15:24, kitabu ni cha Mathayo.
Akajibu, sikufanyeje?
Akajibu akasema, sikutumwa
Yesu akiwa timamu zake zikiwa sawa, anasema sikutumwa
ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Basi yeye ametumwa kwa wana wa Israeli peke yake. 13:43, 13:43, naam.
Kitabu ni cha
13:23 kabisa.
Matendo ni ya Mitume 13:23 hii hapa.
Twende.
Katika uzao wake mtu huyo amewaletea Israeli Mwokozi, Yaani Yesu, alivyoahidi.
Mungu ni nani? kama Mungu aliwaahidi Bani Israeli, nitawaletea nabii, na akawaletea Yesu, akawa ni nabii wao. Leo tunashangaa Kristo anatuambia hapana, si nabii wao, ilivunjika hiyo ahadi. Enda hapo 13:46. Kuna watu ambao walikuja wakavunja hiyo ahadi kwa sababu ya ushujaa. Si hatutaki ushujaa, tunataka maandiko. Walivunja hiyo wakaanza kudanganya watu, oh, tunayo mtu ambaye kwamba ni mwombezi, si kwa dhambi zetu tu na dhambi za ulimwengu. Soma ni kina nani?
Inasema Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa,
walinena kwa ushujaa wakisema, si kwa ufunuo. Sisi tunataka revelation. Walinena kwa ushujaa wakasemaje?
Ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza.
Wanaambia watu kwa ushujaa, neno inafaa linenwe kwenu kwanza.
Lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamstahili uzima wa milele, Angalieni, twageukia mataifa.
mkafanyeje? Hawaruhusiwi kwa sababu wao wananena kwa ushujaa, hawaneni kwa ufunuo wala hawaneni kwa roho. Na vizuri wamesema walinena kwa ushujaa. Naje dakika 10 ndio nielezee sehemu ambayo kwamba iliyobakia. Asante sana mwenyekiti. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Waislam takbir. Tuko na baridi sana kwa nini na bado kuna jua. Waislam takbir. Wakristo Bwana asifiwe.
Unajua maana ya Bwana asifiwe? Mtu akifiwa, maana yake uko na mtoto akifa, unaambiwa umefiwa na mtoto. Sasa tunaomba huyo Bwana asifiwe hata na mtoto hata moja, watoto wake wote wabaki. Ndio maana ya Bwana asifiwe. Akifiwa ataenda kuzika. Sasa Bwana asifiwe, sawa eh? Kwa hivyo Wakristo, Bwana asifiwe. Hawataki afiwe na wanasema yeye mwenyewe alikufa. Hii ndio shida ya Ukristo. Sasa mwalimu wangu amefundisha vizuri, tena amefundisha kwa mujibu wa Qur'ani kila kitu. Kwa Biblia ametoa andiko mbili tu. Mkristo atakayekuja hapa hawezi kumtetea Yesu kwa dakika 20 kwenye Biblia, hawezi. Kama yeye ni mwanaume afanye kama alivyofanya Kasim, hawezi, ni kurukaruka tu. Sasa mimi namkaribisha anayekuja. Sasa mniambie kabisa anayekuja ni nani? Franco Nyango au Francis Ndacha? Nikaribishe tu mtu yeyote. Haya, mtu yeyote aje. Huyo hapo, kokoro kokoro, peperu peperu, puka puka. Haya, shika.
Haya, sawa. 1 2, sawa kabisa. 1 2, sawa. Kwanza nashukuru sana Mungu amenipa fursa ya kufika hapa Isiolo baada ya karibu takriban miaka 12, hata ilikuwa mjajenga Kabros. Wengine nafikiri walikuwa hawajazaliwa nikija 1 2. Na leo kijana, nashukuru kwa makini mada, sijui kama mlikuwa mmejiandaa vizuri mada hii. Naomba usikize. Hii mic sijui ni betri au tutakuwaje? Nisonge mbele tena hapo eh. Haya, msomaji upo?
Ndio,
Kwanza wacha nifuate maneno yake, maana ni kijana mdogo. Ameanza kwa kumsifu Muhammad, hatuna shida kwamba Mungu amemtuma, amemleta ili awe rehema. Elewa Kiswahili, nasikia umekuja kufunza Kiswahili, basi leo ndio utakufa hapa Kiswahili. Ametumwa ili awe rehema, hajatumwa akiwa rehema. Elewa Kiswahili. Sasa wapi alikuja akawa rehema? Kwanza hiyo tusaidie mwalimu wangu.
ndio.
Qur'ani 19:21. Leo nataka kusaidia wapi alitumwa alafu akawa rehema. Unajua maana ya rehema? Alitumwa awe rehema. Wapi alikuja akawa rehema? Hapo ndio kuna swali, twende.
Malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema, haya ni sahali kwangu, na ili tumfanye miujiza kwa wanadamu na rehema itokayo kwetu.
Safi. Safi. Kumbe Yesu amekuja amefanywa rehema tayari. Yesu hajakuja kufanywa, tayari amezaliwa akiwa rehema. Lakini Muhammad hajazaliwa akiwa rehema, amekuja kufanywa ili awe. Wapi akawa? Una kazi ukija baadaye. Sawa eh? Sasa nini maana ya rehema? Msomaji upo?
Ndiyo.
Mathayo 20:29. Wacha nikuonyeshe maana ya rehema, ndio hii hapa.
20:29
Mimi nakutuma wewe peani chakula Lodwar. Tena niulize kumbe hujafikisha. Twende.
inasema hivi, walipokuwa wakitoka Yeriko, mkutano mkubwa akamfuata, na tazama, vipofu wawili walikuwa wameketi kando ya njia, na waliposikia kwamba Yesu anapita, walipaza sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi.
Safi. Safi. Sikilizeni maana ya rehema. Ukipita pale ukute kuna mtu ana shida. Ukiwa rehema na una hela zako, mimi ni 1000 nitampa 500 kama labda nasafiri. Endelea mwalimu.
Inasema mkutano wakawaripia wanyamaze, lakini wao wakazidi kupaza sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi.
Mwana. Safi.
Yesu akasimama akaita akasema, mnataka niwafanyie nini?
Safi.
Wakamwambia, Bwana, tunataka macho yetu yafumbuliwe. Yesu akawahurumia, akawaguza macho yao, mara wakapata kuona.
Yesu akahurumia, akagusa macho yao. Hiyo ndio maana ya rehema. Rehema ni kuhurumia kiumbe mwenzako au kufanya hisani kwa yule yuko duniani. Hiyo ndio maana ya rehema. Twende kwa Muhammad msomaji.
Ndio.
Abasa, Qur'an 80 aya ya kwanza, twende.
81.
81.
Inasema hivi,
Tukipata Muhammad alihurumia vipofu, hiyo ni rehema. Tukipata kufanya, achaneni na Muhammad, njooni kwa Yesu, twende.
alikunja mtume paji akageuza uso, kwa sababu alimjia kipofu.
Muhammad alikunja paji. Kwa nini? Sijui kama mnasikia habari. Kwa ukienda kwa Yesu anakuponya. Kwa Muhammad hataki. Kwa sababu si kazi yake. Mnamsingizia kazi ambayo si yake. Hiyo ni namba 1. Namba 2. Amesema hivi, ametoa aya Muhammad ametumwa kwa watu wote. Tena nikusaidie Kiswahili. Qur'ani 7:144 soma.
7:144
Hata Museveni ni rais wa watu wote, lakini Uganda afiki Kenya, twende.
inasema, akasema Mwenyezi Mungu, ewe Musa, mimi nimekuchagua juu ya watu wote, watu wote kwa ujumbe wangu
Safi. Mungu alisema, we Musa, jua nini? Oh, kumbe Musa ni jua watu wote.
wote.
Sasa mbona unasema Muhammad peke yake?
Tena akasherehesha hapo. Muhammad peke yake uongo. Alipotumwa, acha nikuonyeshe Qur'ani 35:24, soma.
35.
24.
Inasema hivi.
Tena akapiga debe ni peke yake, si peke yake, na kuonyesha wengi. Alafu kuna manabii wametumwa watatu Arabuni. Baada ya kutumwa, Allah akafunga mlango akasema Muhammad usiingie huko, naonyesha twende.
Inasema bila shaka sisi tumekutuma, tumekuleta kwa haki ili ubashirie na uonye, na hakuna taifa lolote ila alipita humo muonyaji mtume kuwaonya.
Bila shaka we Muhammad safi, So unasikia Qur'ani vile anasema kila taifa nabii alitembea hapo akaonya. Bara Arabuni alionya, Afrika tulionywa, kule wapi tulionya. Wacha nitoe ushahidi kweli walitembea. Mwalimu upo?
Ndio.
Qur'ani sura ya 11 aya 25, tanbii kwa hapo chini, twende sura Hud, twende.
11:25.
Kwa hiyo tukipata manabii waliingia huko hakufaa kukanyaga, twende.
Inasema hivi.
25 tanbii kwa hapo chini, twende.
Hii habari za Nabii Nuhu na watu wake, ndiye mtume wa mwanzo kupambana na misukosuko mikubwa kabisa.
Ndio huyo.
Alikuwa Iraki.
Oh, kumbe Nuhu alikuwa wapi?
Iraki.
Iraki shapata mtume tik. Tuende 11:50 hapo mbele kidogo.
Inasema 11:50.
Safi.
Inasema hivi. Inasema habari za Nabii Hudi na watu wake walikuwa kusini ya bara Arabu.
Habari za Nabii Hudi na watu wake walikuwa kusini Kumbe bara Arabu ikapata nani?
Mtume.
Sawa eh?
Ndio.
Hapo hapo aya 61 tena mbele tena.
Inasema habari za Nabii Saleh na watu wake walikuwa kaskazini ya bara Arabu.
Sikiza kwa makini Kumbe pia bara Arabu ikapata mtu Tunangoja Afrika, sawa eh?
mtume. Kabisa.
Qur'ani 19:56 twende tanbii.
19:56.
Unasikia Qur'ani kule area zote manabii walitembea, twende eh?
Huyu ni katika mitume wa zamani kabisa.
Huyu Nabii Idris, yani Enoch, twende.
Alikuwa Misri.
Alikuwa wapi?
Misri.
Kumbe nabii wetu alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa Nuhu.
Sawa, Idris eh?
Idris.
Alikuwa Kwa Afrika ilipata nani?
Misri.
Nabii, sawa eh?
Kabisa.
Tuulize Qur'ani. Mahali nabii amekanyaga ilikuwa Muhammad anafaa kukanyaga ama apitie kando? Upo?
Ndio.
Qur'ani 36. Hebu na kazi vijana. Aya 6 soma.
Inasema ili waonye watu
Muhammad ametumwa ili aonye watu.
ambao hawakuonywa baba zao.
Rudia tena.
Ili waonye watu ambao hawakuonywa baba zao, wazee wao, Basi wao wamekuwa wenye kughafilika.
Ili waonye watu ambao hawakuonywa baba zao, wazee wao. Swali, bara Arabu imeonywa, Misri imeonywa, mpaka Lebanon imeonywa, na aya nyingi sana, ni muda tu. Afrika tumeonywa. Nani alimpa ruhusa kuleta Qur'ani Afrika? Mje mtusaidie. Maana huko kazi imeisha.
Imeisha.
Si mimi, ni vitabu ndugu zangu. Ruhusa ilitoka kwa nani? Maana Allah amekataa. Sasa hao watu waliambiwa waonye ni kina nani, msomaji huko?
Kabisa.
Qur'ani 26:214, hapo ndio mara ilitumwa, twende.
26 214.
Safi.
Inasema hivi.
Safi.
Inasema na waonye jamaa zako, na waonye jamaa zako walio karibu nawe.
Ati Basi familia yake nyumbani peke yake, nje asitoke family. Huko nje Mungu amekataa. Chapter imefungwa, Qur'ani imeisha. Ukitoka nje kwa aya gani mje mtuonyeshe. Nafikiri hapo nimeshaeleweka wazi. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasemaje mwalimu upo?
Kabisa.
Qur'an sura 34. Aya 40 huko nimemaliza kazi wala sina shida, twende.
34:40.
44.
Yeye inasema hivi.
Hata Ibrahimu alikuwa Afrika, nitatoa aya iko. Ngoja spare part hiyo inakuja dakika baadaye. Twende eh?
Inasema wala Waarabu, Waarabu hatukuwapa vitabu kabla ya kitabu hiki, wakawa wanavisoma, wala hatukuwapelekea muonyaji kabla yako.
Safi. Wala hawa nani? Safi. Safi. Oh, kumbe hawa ndio watu specific. Ukisikia hawa ni watu maalum. Walikuwa wanangoja mtume wao, walikuwa wanangoja mwonyaji wao.
Wao.
Watu gani specific? Tena si Waarabu wote, jamaa zake wale wa karibu na Kule nje hakuna kuingia.
naye.
Kwa nini? Qur'ani imekataa, imefunga chapter kwamba kule hastahili Kuingia.
kuingia.
Ona mjal bin fundi. Tunaendelea mwalimu wangu na maandiko. Unakuta leo mtu kipeleka Qur'ani nje, ndugu zangu, utakuwa unapeleka kwa ruhusa ya aya gani, kitabu gani?
Gani?
Mwalimu, umenielewa eh?
Kabisa.
Tumefunga hapo, turudi kwa Biblia kidogo. Hapo nafikiri muflis nishamaliza kazi. Twende kwa Yesu. Upo?
Kabisa.
Isaya 49 mstari wa 6. Wacha tuanze kazi. Tusafishe mazingira sasa.
46:9.
49:6.
Inasema hivi, na asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu, ili kuyainua makabila ya Yakobo
Na Mungu anasema hivi, wewe ndiye mtumishi wangu, Kazi ya kwanza utabiri unasema Yesu anakuja kuinua kabila za Yakobo
na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa.
Safi.
Zaidi ya hayo, zaidi ya hayo, hayo nitakutoa wewe nuru ya mataifa,
Rudia tena. Kumbe Yesu ni zaidi ya Yesu alitolewa awe nuru, si nuru ya Israeli, nuru ya mataifa.
upate kuwa wokovu wangu miisho ya dunia,
Hata kwa Yesu anakuwa wokovu hata miisho ya dunia, sio mwisho wa dunia. Tuelewe lugha. Miisho maana yake ni ends. Kama sasa hivi nimesimama hapa ndio miisho kwenye mzunguko hapa. Huwezi kusema mzunguko ni hapa, hapana. Kwa Yesu anakuwa mkuu tena na wokovu mpaka miisho ya dunia.
ya dunia.
Kwa Yesu ndiye ana wokovu. Twende kwa Zakaria msomaji. Zakaria 9:9. Yesu anasemaje ama nabii anasemaje kuhusu Yesu na kazi yake alikuja kufanya? Alafu mimi nashangaa manabii wote walitumwa duniani. Inafaa tuelewe faida yao ni gani? Hakuna nabii alitumwa mbinguni jamani. Hata tuseme nabii gani katumwa duniani, mimi nashangaa imada. Twende walimu wangu.
Zekaria
Kila nabii alitumwa duniani, hakuna alitumwa mbinguni. Twende.
9:6 inasema, furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu,
9:9. Safi. Mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki. Subiri. Kumbe huyu anayekuja anatabiriwa ambaye ni Yesu, kwanza ni mwenye haki. Kwa nabii wa dunia nzima lazima awe na haki, asiwe alidhulumu mahali, hapana. Alafu naye ana wokovu.
ana wokovu.
Wapi Muhammad kaleta wokovu? Utatusaidia, twende.
Inasema ni mnyenyekevu,
Jambo la tatu ni mnyenyekevu, anayekuja kwa ishara ya punda.
amepanda punda na mwana punda, mtoto wa punda.
Basi ukija tusaidie qualification hizi ziko wapi? Muhammad kwanza ni mwenye haki, sawa Ana wokovu, ni mnyenyekevu, alafu anafaa atokee Yerusalemu na mwanapunda ili awe Muhammad, sawa Tuende kwa Yohana 12:12, Biblia inasemaje?
Ndiyo, mwana punda kabisa. 12:12, kitabu ni cha Yohana.
Safi kabisa.
Inasema hivi, nayo kesho yake watu wengi waliojia sikukuu walisikia kwamba Yesu anakuja Yerusalemu, wakatoa matawi ya mitende, wakatoka nje kwenda kumlaki, wakapiga makelele, Hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, mfalme wa Israeli.
Safi. Wakisemaje? Hosana. Naam.
Na Yesu alikuwa amepata mwanapunda,
Yesu alikuwa amepata mwana, si buraki wala mnyama mfupi sijui kuliko punda. Yesu alikuwa amepata mwana punda. Twende.
akampanda kwa vile ilivyoandikwa, usiogope binti Sayuni,
Inatosha. Kumbe Yesu akatimiza unabii, akapanda mwanapunda kama vile ilivyoandikwa, furahi sana binti Sayuni. Yesu akatimiza nini? Unabii. Kwa nini leo Yesu anafaa kuwa mwokozi? Namba 1 tumepata ni mwenye haki tena na wokovu, ana wokovu.
ana wokovu.
Kwa Muhammad sijaona haki wala sijaona wokovu. Ukija tuonyeshe. Kama hakuna tutakupatia baadaye dakika 10 kama zipo. Kama hakuna tuje kwa Yesu. Mwalimu wangu tunasafiri.
Ndiyo
Yesu alipotumwa alitumwa wapi hususan? Yohana 17:18 soma.
inasema 17:18, kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo ulimwenguni, ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni.
Yohana Injili. Wapi? Umesoma vibaya Israeli. Wapi? Sawa Kwa Yesu ametumwa ulimwenguni, sawa Swali ni kwa watu gani?
Ndiyo kabisa.
Upo?
Ndiyo inasema hivi, kama vile ulivyoomba mamlaka
Hapo hapo soma aya ya pili. Yesu kumbe katumwa na kupewa mamlaka
juu ya watu wote wenye mwili,
wenye nini? Kumbe ametumwa juu ya kila mtu ambaye ana nini?
ana mwili
Kama una mwili, mtume wako ni nani?
Yesu Kristo
Kama kuna mtu ana mwili hapa, mkono juu. Hakuna. Nabii wenu ni Yesu. Kubalini huyo na abaki huyo huyo. Kwa ukiwa na mwili, mtume wako anakuwa Yesu. Sawa mwalimu wangu Sasa tuangalie msomaji waliomfuata Yesu, sawa Je, Waarabu walikuwa ndani kwa wakati huo?
kabisa. Ndiyo,
Upo?
ndiyo.
Yohana 12:19 soma.
12:19 Inasema hivi, inasema basi Mafarisayo wakasemezana wao kwa wao, waona kwamba hamfai neno lolote.
Yohana Injili. Safi. Basi Mafarisayo wakisemaje?
Tazameni, ulimwengu umekwenda nyuma yake
Nini? Oh, kumbe Yesu akiwa duniani ulimwengu ulikwenda nyuma ya Yesu. Ulimwengu ulikuwa unaishi pale duniani Yerusalemu, walimfuata Yesu.
Yesu.
Tuulize Biblia msomaji kwa Matendo ya Mitume.
Ndiyo,
Huu ulimwengu uliomfuata Yesu ulikuwa na makabila ngapi? Upo?
ndiyo.
Matendo 2:5, teremka hapo kwanza.
Inasema na alikuwa kwa Yerusalemu Yahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Safi. Watu wataua. Oh, kumbe mataifa yote msomaji Yalikuwa yanaishi wapi?
Yerusalemu.
Sawa eh?
Ndiyo.
Wakamfuata ye Tuende hapo mstari wa 11 Matendo 2 hiyo.
Yesu. Inasema hivi. 11 inasema Wakrete na Waarabu tunawasikia wakisema kwa lugha zetu.
Oh, kumbe mpaka Wakrete na Waarabu walimfuata nani?
Yesu.
Sawa eh?
Kabisa.
Wakati wa Yesu Waarabu walimfuata ye Tuko pamoja eh?
Yesu. Kabisa.
Baadaye tu ndio walikuja kupigishwa chenga, lakini Waarabu ni wafuasi wa Yesu daima. Sawa eh?
Ndio.
Ndio maana leo ukisoma hata historia hii msomaji, hawa wote walikuwa tu Wakristo, ni kuhama walihama. Upo uko na baruani hapo?
Ninayo.
Hey. 582 Tanbii, kuna kipengele muhimu hapo nipatie.
582.
Hii mada mbona tamu leo? Twende.
Inasema hivi.
Inafaa twende mpaka saa 6 usiku, kieleweke, tuone nani anakaukiwa, twende.
582.
Kipengele muhimu ukijua eh?
Inasema hivi.
Na haya maonekano ya kuwa
inasema na haya yanaonekana kuwa Waislamu wengi duniani,
nini? Waislamu wengi duniani
asili yao walikuwa Manasara, Wakristo.
yani Kumbe hawa zamani wote walikuwa ni wakahama dini ya wakajiunga na nini?
Wakristo, Yesu, Muhammad Kabisa.
Na Waislamu eh? Njooni kwa Yesu nawapendeni, njooni kwa Yesu. Mahali mlikuwa zamani rudini.
Home is the best.
Home is the best.
The best.
Rudini mahali mlitoka zamani. Hiyo ndio vitabu ndugu zangu. Huo ndio ukweli. Dakika ngapi? Dakika 3 eh. Mwalimu, Tunarudi kwa kazi ya Yesu, upo eh?
ndio. Kabisa.
Nipatie Mathayo 9:35. Soma hiyo kwanza.
Inasema 9:35.
Safi. Hii ndio faida kumfuata Mwokozi. Twende.
Na Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji.
Yesu alikuwa anazunguka miji yote na vijiji.
Akifundisha katika masinagogi yao. Na kuhubiri habari njema ya ufalme.
Safi.
Ya kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Oh, kumbe Yesu alikuwa akitembea, alikuwa anaponya magonjwa yote na udhaifu wa kila Kwa hiyo ukienda kwa Yesu unaponywa.
aina.
Uwe na homa unapona, viwete unapona, viziwi wanasikia. Jambo lingine msemaji?
Ndio.
Luka 5:24 soma.
Luka 5.
24.
Hii inasema hivi.
Hii ndio faida waliomfuata. Huwezi kufuata mtu ndugu yangu hana faida. Twende. Hata Petro alichoka Bwana, tunakufuata fuata utapata nini?
Lakini mpate kujua kwamba mwana wa Adamu, ana amri duniani ya kusamehe dhambi.
yani Yesu, Kumbe Yesu ana amri pia ukimfuata kusamehe nini?
Dhambi.
Sawa sawa eh?
Kabisa.
Twende kwa Muhammad baruani 9:80 soma.
Inasema 9:80.
Kwa ukimfuata Mwokozi anakusamehe dhambi, anakupa wokovu, anakupa uponyaji, kila kitu. Twende.
Inasema Waombe msamaha.
safi. We Muhammad
au siwaombe? Hata ukiwaombea msamaha mara 70, Mwenyezi Mungu Hata wasamehe.
hatafanyaje? Kwa hiyo njooni kwa Yesu Waislamu, hapa ndio kuna usalama. Ukienda kwa Yesu ndio unasamehe, lakini kule ukienda jamani, msamaha hakuna. Upo msemaji?
Kabisa.
Sawa sawa eh?
Ndio.
Kwa nini leo tunamfuata Yesu kama Mwokozi? Upo?
Ndio.
Alitoa aya Mathayo 15:24.
Na 4.
Yesu anasema sikutumwa, sawa eh?
Ndio.
Ila kwa kondoo alipotea nyumba ya Israeli.
Israeli.
Hiyo ni sawa, ni makondoo gani haswa? Ala kufafanua. Mwalimu upo?
Ndio.
Yohana 10:16 soma kidogo ni sahau.
10:16.
Imefika eh?
Inasema 10:16 inasema Yohana.
Maliza. Yesu anasemaje?
Anasema na kondoo wengine ninao.
Yesu yuko na kondoo wengine pia
ambao si wa zizi hili.
Yaani si wa Israeli.
Na hao nao imenipasa kuwaleta.
Hao pia Yesu inafaa walete.
Na sauti yangu ataisikia.
Kisha na nini?
kutakuwa na kundi moja Na mchungaji mmoja.
Basi kwa si Israeli peke yake, ana kondoo wengine kama vile nyinyi hapa, njooni kwenye zizi ubatizwe tujiunge na Yesu. Dakika ngapi? Oh.
Aya, sawa sawa, asante kondoo. Oh, pole, asante pastor. Ndio umejiita kondoo. Pole, lakini asante pastor. Haina shida kama wewe umekubali kuwa kondoo. Si hatujadili leo mtumwa kwa kondoo, tunajadili mtume aliyetumwa kwa watu wote. Ni nini? Mbona inakatakata leo? Kuna wave inakuanga hapa ya receiver, ukiblock block hapo tunapata shida na hiyo suti yako ya Gikomba. Sasa kaa vizuri. Kwa hivyo mada ya leo ilikuwa simple tu, sitaki watu watoke nje ya mada. Onyango, ulichokifundisha hapa umekuja kurukaruka. Sisi mada tumesimamisha hapa kati ya Nabii Muhammad na Bwana Yesu, nani aliyetumwa kwa watu wote? Yeye amekuja anasema Yesu ametumwa kwa wote wenye mwili, mwenye mwili. Akasema wenye mwili inua mkono juu, Wakristo wakainua wote. Mimi leo nataka niwafundishe, ukienda pale hospitali mochari, ukiwa na maiti yako, unakuja unamuuliza watchman, mwili iko aje? Nitolee mwili, au sio? Mwili ni kitu ambaye haina uhai. Kwa hivyo Yesu ametumwa kwa maiti wenye mwili. Tunataka atumwe kwa watu, binadamu wanaongea.
Ndio maana Waislamu wanajijua wako hai, ndio maana hatukuinua mkono. Hatutaki wenye mwili, mwili iko mochari. Hapa ni watu wako, huwezi kumuita mtu ati mwili hajakufa. Kiswahili ndio hujui, ulikuja kufundisha nini hapa? Kwa hivyo mada inaendelea vizuri. Nitanyamaza, kuna kitu nilikuwa niseme lakini nitanyamaza. Ndacha ananiangalia vibaya. Kasim, kuja dakika 10.
Sawa sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Nafurahi sana kwa sababu hizo dakika ambazo nimekaa hapo kusikiza nikingojea kama Yesu nitapata andiko moja, Yesu katumwa ulimwengu wote. Nimepata andiko mbili kwamba huruma, Yesu anasema mambo ya huruma na mambo ya kuokoka. Usijali, si umekuja kwa Waislamu? Wale watu wanadanganywa wewe mar hapa hivi leo ndo tunawabainishia. Si mko kwa Waislamu? Amesema rehma, sio? Ilikuwa ni rehma. Tupo pamoja msomaji?
Kabisa.
Ilikuwa ni rehma eh? Alisema ametumwa ili awe rehma, lakini amekuwa rehma ama hajakuwa rehma? Ameuliza kitu kama hicho. Qur'ani sura ya 9 aya 110. Nimrahisishie kwanza, wabil mu'minina raufur rahim. Ni 109.
109.
Ama ni 19. 9 mwisho kabisa huko, aya za mwisho mwisho.
Haya, 119. Enyi mliamini, mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni pamoja.
9
119.
20 126.
126.
Naam.
Inasema, je, hawaoni ya kwamba wanatiwa mtihani?
27.
27. Na inapowateremshiwa sura inapoteremshwa sura
20 30.
30 inasema 129.
Naam.
Na kama wakidumu kukengeuka hao makafiri, wala quwwata illa billah.
Pas. La haula Basi 128 wewe.
129 mwisho. Haya, inasema amekufikieni mtume.
Ulikuwa unasoma wapi? Alisema kama ametumwa awe rehma na hajafikisha rehma, na hajakwambia. Hii ndio maana amwambiwi kanisani. Amekujieni mtume, sikia huyu mtume yuko vipi? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina Twende vitu.
Raufur rahim. Inasema
Hata hujui kutawadha mambo yale, ya la haula. Twende vitu.
amekufikieni mtume
Amekufikieni mtume
aliye jinsi moja na nyinyi, yanamhuzunisha yanayokutabisheni, na anakughaikieni
Twende vitu. Sawa. Shuka vitu. Anakuhangaikieni. Twende.
kwa walioamini, Ni mpole na mwenye huruma.
Ni nani? Na Ndio rehema ameifikisha. Ama uko unajua Yesu mwenyewe alikuwa anataka hii. 12:7 Mathayo. Yesu alikuwa anaililia hii. Sema laitani kuntu min ummati Muhammad. Wewe unakaa hapa hivi unampinga.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sikia vitu 12:7.
Inasema na kama mngalijua maana yake maneno haya,
Yesu anajua, anawaambia nyinyi wa Kristo mngejua maana yake maneno haya nini?
nataka rehma.
Mimi namtaka Muhammad bwana. Mimi nataka rehma.
Sallallahu alayhi wasallam. Nataka rehma, wala si sadaka.
Si nini? Si sadaka na iko masuti za Kikomba. Hapana. Hapana, hataki hizo. Yeye anataka rehma, si sadaka. Hizi ni mambo madogo sana. Ya kwanza hiyo huruma, imekufa kifo cha mende. Ya pili anasema faida yake. Kwani hujaona faida yake? Nimekusomea Suratul Hud. Ukikataa kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jahannam inakungoja tu. 11:17 iko wazi, ama hukusikia? Ya pili, faida ya pili ambayo kwamba mtume huyu ametumwa nayo 22 24:54, in tuti'uhu tahtadu, hakuna hidayah bila ya kumfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hii ni upende, nimekwambia upende usipende, ukitaka unameza, ukitaka unatema, itabaki hivyo. Man kana yadhunnu an lan yansurahu Allahu fi dunya wal akhirah falyamdud bisababin ila samai thumma liyaqta falyanzur hal yudhhibanna kaiduhu ma yaghidh. Unaambiwa yule ambaye anaona hataki Mtume Muhammad, akione na muma sana, apande huko juu Na afunge kitanzi ajiangushe, akiona kama inamchoma sana, atabaki kuwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndio hivyo, we hii ni kama dawa tu, itabidi uvumilie. Twende
24 ngapi mwalimu?
54.
54 ninayo.
Faida iseme
Inasema, sema mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume, na kama mkikengeuka basi ni juu yake huo mzigo uliotwikwa, kazi aliyopewa kufikisha ujumbe, na juu yenu huu mzigo mliotwikwa ni kutii, na mkimtii
na maliza ni nini? Shuka haraka haraka. Safi ya kupokea ujumbe. Safi. Na mkimtii, angalieni vile iko wazi, mkimtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
mtaongoka.
mtaongoka. Hiyo ndio faida tunawaitia jamani, hamtaki kuongoka nyinyi? Mkimtii mtapata hidaya. Nyinyi niliwaambia niko na kazi mbili hapa, ya kufundisha watu lugha na ya kufundisha watu maandiko. Si nilisema mara ya kwanza? Angalia, nilisema hapa hivi, Mtume Muhammad ameletwa kwa watu wote, haimaanishi kwamba ameletwa kwa ile sehemu ambayo manabii washaipita, yeye hafai kupita.
Ewa.
Hapana, hiyo ni Kiswahili mbovu. Sikia 25:52. Mwenyezi Mungu alituma mtume Bani Israel, ametuma mitume wengine Iraq, lakini akija Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hiyo yao yote wanaambiwa wasimamisheni mtume na ujumbe unaofuatwa ni mmoja tu, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin, Allah alichukua mithaq wao, lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bih. Aya iko wazi, hao manabii wenyewe wanaambiwa kija huyo basi ujumbe wenu imeishia hapo. Soma iseme, Mwenyezi Mungu angetaka
Inasema, na kama tungetaka tungempelekea katika kila mji mwonyaji wao,
kama alikuwa anavyofanya zamani, kama vile Mtume Yesu akatuma Musa zamani, alikuwa anapeleka kila mji, hivyo ulivyosoma Afrika, Asia. Angetaka angeendelea hivyo hivyo, lakini
lakini tumemleta Nabii Muhammad
sallallahu alaihi wasallam
kwa watu wote.
imekauka. Ndio hiyo kwa watu wote. Jamani, mnamsingizia Isa bin Maryam na tuko hapa, na tuko hapa 17:9. Twende vitu, anasema watu wenye mwili, wenye mwili. Haya, Yohana
Kitabu ni cha Yohana 17:9
twende 17, anasoma 2, anasoma hapo, anabaki tu huko juu juu. Mbona ufiki huku? Twende.
inasema, mimi nawaombea hao,
Mimi Bwana Yesu na naombea hao, si nani?
siuombei ulimwengu.
Wewe utamlilia tu bure, lakini yeye hajakuja kwako, anakwambia mimi siombee ulimwengu, naombea hao tu. Ukija huko ukasoma na wale walioniamini kwa ajili ya neno lao ni Wayahudi peke yao. 11:19 Matendo ya Mitume. Hapa leo sibakishi, simetaka wenyewe. Twende sasa.
11:19.
Naam.
Mtoto akililia wembe unampa.
Nampa alafu iseme basi.
Inasema, basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki,
Ukisikia mtu anaambiwa kondoo ama nani, hizi mahubiri na hizi majina ni ya Bani Israel, haikuwa ya Waafrika. Mwafrika gani anakubali kuitwa kondoo? Tangu lini? Hakuna. Sikiza, hii ilikuwa wana wa Israeli ndio wakakubali hiyo. Twende
kwa sababu ya ile dhiki iliyotukia kwa habari ya Stefano, wakasafiri hata Foinike na Kipro na Antiokia, wasilihubiri lile neno
sawa. Ehe, safi. Haikubaliwi kuhubiriwa injili ya Yesu isipokuwa kwa kina nani?
ila
Kwa
kwa Wayahudi peke yao.
Wayahudi. Nyinyi mnafikisha injili Isiolo kwa amri ya nani? Na hakuna Wayahudi Isiolo, ama kuna Wayahudi huku? Kuna Wayahudi wako huku? Kama tutamalizana nao vile wanatumaliza huko Gaza. Kama wako huku, hebu mtuambie mapema. Hakuna, wanaambiwa ile neno lisihubiriwe isipokuwa kwa Wayahudi peke yao. Na hiyo risala ilikuwa ni hapo. Kwa nini ilikuwa hivyo? Kwa sababu ndiyo maamrisho ya Bwana Yesu. 15 Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo 15.
Twende vitu.
Safi ninayo hii hapa, inasema
Alafu kuna wale 70 pia. Twende, naongojea huko huko pia. Twende.
hao thenashara,
Wanafunzi Yesu alikuwa nao 10 na wewe toka nje kidogo, hebu mtu anatusumbua sasa. Hebu mshikeni mtu mmoja mpeleke huko. Twende vitu, msiponye muda bana, huyo anakatiza katiza. Safi.
hao thenashara
Hao wanafunzi 10 kati ni 12.
Yesu aliwatuma akawaagiza akisema,
Yesu aliwapatia amri akawaambia nini?
katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
Katika njia sawa, Afadhali
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
walio Maneno ya Yesu iko wazi, mbona mnaasi nyinyi? Yesu anaambia wanafunzi wake msitoke nje ya Israeli, nyinyi mnaambia tokeni, ujumbe fikishwe huko ulimwengu mzima. Oh, baada ya hapo atakuwa nuru ya mataifa. Kwani haujui nini maana ya mataifa kwa Biblia jamani? 15, 17:25 kitabu ni cha Yeremia. Twende vitu changamka. Unajua kuna watu wakisikia nuru ya mataifa wanafikiria Kenya pia imehesabika. Kenya iko Uganda, Tanzania, Amerika, hizo hazihesabiki kabisa katika hiyo mataifa. Yeremia 25 fika iseme
17 ninayo inasema, ndipo watakapoingia wafalme na wakuu.
10 sawa, 15 25 17.
25:17.
Changamka kidogo,
Nishafika mwalimu wangu, hii hapa inasema, ndipo nikakipokea kikombe kile mkononi mwa Bwana, nikawanywesha mataifa yote,
iseme ili na Biblia inasema ule atakuwa nuru ya mataifa.
Mataifa
Biblia inasema mataifa yote, yani yani
yani watu wote, nikawaonyesha mataifa yote ambao Bwana alinipeleka kwao,
yani ambao mataifa yote ambao Bwana alinipeleka kwao gani?
yani Yerusalemu
Yani hakuna Kenya, Yerusalemu na miji ya Yuda.
na miji ya Yuda.
Ukisikia Yesu akizungumzia oh mataifa, oh ulimwengu, ni Yerusalemu na miji ya Yuda. Wacha kujipandisha pressure, utafura ubasti bure. Ni Yerusalemu na ni Biblia, si mimi. Kama walioandika Biblia walikosea, unaona yuko hapo hata ijui miaka kitambo sana. Uokovu iko kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Najua inauma, lakini vumilieni. Qurani sura ya 10 aya 103. Naenda hapo hapo.
Haya, safi, 10:103 hii hapa inasema,
Uokovu uko hapa tu peke yake. Ukikosa hiyo je, maasalamu wewe, hali yako inna lillahi.
wa inna ilaihi rajiun.
Tunawaambia mapema tu kabla ya muujiza rabbani sindain, mapema tuende vitu iseme naam, kisha
Inasema bismillahir rahmanir rahim, kisha tukawaokoa mitume wetu 103 na wale walioamini.
103, naam, 102,
102 inasema, basi wanangoja jingine ila wajia mfano wa siku za adhabu
iko sawa, ila kuajia unangoja ingine isipokuwa adhabu tu iwajie siku za adhabu. Basi
zilizowafika watu waliopita kabla yao.
shuka sema basi, wanaambiwa ongojeni.
Sema basi ngojeni, mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Mtume Muhammadin pia anasubiria pamoja na wafuasi wake, hali ya kuwa anasubiria akiwa na uongofu. Maliza aya.
Kisha tukawaokoa mitume wetu, tukawaokoa mitume wetu, ni mitume na wale walioamini namna hivi.
Kisha ati nini? Kwa hivyo nani anaokolewa na nani? Na wale pamoja. Bas, mitume wanaokolewa na Mwenyezi Mungu na wale walioamini. Akasema turudi nyumbani. Qurani sura 3:67. Anasema wao Waislamu zamani walikuwa Wakristo, wakakuja wakasilimu. Hapana, ni huko kwingine ndio ilikuwa zamani iko na Uislamu. Alafu mkaanza kuleta mambo mingi, sijui Kanyari akaleta 310, huyu mwingine pia akajiita profesa, huyu mwingine pia akasema kiama sijui ni August ndio tukahama. 67 367.
Inasema
Naam, maelezo.
Ibrahimu
Naam, piga mchuzi wake. Naam.
inasema kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahim
Dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahim
inawafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad
sallallahu alaihi wasallam iko sawa sawa, hiyo poja si mseme. Akaendelea
na hiyo ya Nabii Musa
na ile pia ya Nabii Musa
na ya Nabii Yesu au Isa bin Maryam
na ile ya Yesu pia Injili iko sawa na ile ya Mtume Muhammad kabla
ilikuwa vivi hivi kabla ya kuharibiwa na Mayahudi na Manasara.
na nani? Sasa nyinyi mliharibu ndo tukatoroka. Hebu tengenezeni mambo mkuje msikitini. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislam takbir. Wakristo haleluya. Hii ni mkutano wa upendo, kila mmoja tunaongea na maisha yanaendelea. Sote dini hii tunajifundisha, sio kwamba tuna chuki na wao. Kama tungekuwa tunawachukia hatungewaambia maneno mazuri yani. Alafu naona shekhe wangu pale anaomba maji. Naona mikono inaenda kwa mdo. Tunaombeni hata chupa mbili tu, hata ndogo ndogo, moja iende pale na moja ifike kwa Saidi hapa. Tunaombeni hata chupa mbili tatu tu, kama mtu anaweza akachukulia maji. Imefika muda wa Mkristo.
Nafikiri mada inakwenda vizuri sana, lakini mimi kama msikilizaji wa leo, dakika 20 ya Onyango sijaelewa chochote zaidi ya propaganda. Oh, Misri kulikuwa na nabii. Oh, sijui nini kulikuwa na nabii. Waarabu wameshaonywa. Tunajua Waarabu wameonywa. Palestine, Masjidul Aqsa iko pale kwa Wapalestina, ni Uarabuni, wale Waarabu wameshachukuliwa. Mada sio kwamba nani ametumwa Afrika, nani ametumwa Asia. Mada ni kwamba nani nabii wa watu wote. Usituletee mambo ya mwili hapa, usituletee sijui mambo ya nini hapa, hatutaki hiyo. Nani ametumwa kwa watu wote? Kasim ametoa aya zaidi ya 6. Wewe hujatoa aya moja hata kwenye Biblia. Yesu ametumwa kwa watu wote. Toa leo hiyo aya, kunyeshe mvua ya makunguru. Aya sasa ni wewe unapanda ama msaidizi? Kokoro. Aya. Lazima.
Haya, kwanza ukiona referee ameanza kucheza ujue ya kwamba kimeumana. Yaani amewekwa hapo awe referee, lakini kumbe tena ni mchezaji. Sijui ya kwamba jahazi limezama. Sasa mada yetu iko hapa mbele yetu, ina anwani kati ya Mtume Muhammad na Bwana wetu Yesu Kristo, ni nani ametumwa? Ni nani ambaye ametumwa kwa ulimwengu wote? Sasa mimi tangu nianze kusikiliza Waislamu ai, iko shida gani? Kitu ya kwanza ambacho sijakiona na sijakisikia, hakuna andiko moja nimepata ya kwamba Mtume Muhammad ametumwa kwa ulimwengu wote. Hilo andiko sijapata. Kile ambacho nimepata walimu wakitoa, nimepata jina walimwengu na nikapata jina watu wote. Kwa hivyo hoja kwanza ambaye nataka niue na nizike kwa kaburi ya sahau ni hiyo ya watu wote na walimwengu. Kulingana na Qur'ani, walimwengu sio ulimwengu wote kwa mujibu wa Qur'ani. 3:33 Qur'ani ndio
inasema 3:33 inasema hivi.
Inasemaje?
Hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adam,
Mungu alimchagua Adamu na Nuhu na kizazi cha Ibrahimu
na Nuhu na kizazi cha Ibrahimu na kizazi cha Imrani babake Musa, na Imrani mwingine aliye baba yake Mariamu, juu ya walimwengu wote,
twende, juu ya walimwengu wote Unaona, hao wamechaguliwa na Mwenyezi Mungu kwa walimwengu wote wa zama zao.
wa zama zao.
Hawakuwa wa ulimwengu wote, walimwengu wa zama zao sehemu fulani, sio ulimwengu mzima. Kwa hivyo tunaposema walimwengu kwa mujibu wa Qur'ani, sio ulimwengu mzima. Ndio Onyango akatoa Qur'ani 7:144 hajaguza, na tena aya zote za Onyango hawajaguza hata moja. 780 144 inasemaje?
Inasema, Akasema Mwenyezi Mungu, Ewe Musa, mimi nimekuchagua juu ya watu wote,
Twende. Wewe Musa, mimi nimekuchagua juu ya nani?
Ya watu wote.
Sasa kama leo mkisikia mahali watu wote ni ulimwengu mzima, basi si msiseme ni Muhammad peke yake, semeni hata Musa. Maana Musa pia yeye andiko limesema kwa watu lakini kwa mujibu wa Waislamu Musa ni kwa ulimwengu?
wote, Hapana,
ni kwa watu wote ambao ni akina nani?
Israeli.
Ni Israeli. Sasa tunafaa kuuliza sasa, Muhammad, maandiko yanayosema kwa watu wote ni akina nani? Sasa hapo ndio kibarua kiko. Onyango akatoa aya katika 35:24 Qur'ani. Qur'ani kulingana na sheria ya Qur'ani ni hii. Soma tusikie.
35:24. Bila shaka sisi tumekutuma, tumekuleta kwa haki, Ili ubashirie na uonye,
Twende. ili ubashiri na uonye, na hakuna taifa lolote
na hakuna taifa lolote, ila alipita humo muonyaji.
Kwa hivyo Mtume Muhammad anaambiwa ameletwa lakini kuna kila taifa imeletwa nani?
aonye, Muonyaji.
Sasa wale tunauliza, kama ameletwa aonye na kila taifa kuliletwa muonyaji, sasa anafaa aonye wapi? Kwa maana kila taifa Lakini yeye ameletwa Aonye akina nani sasa?
Imeonywa. aonye.
Hiyo ndio swali. Msomaji nisaidie Qur'ani 26:214.
kabisa,
Hao ndio watu wote anafaa aonye, wala hata hakuna mmoja hapa Isiolo, hakuna.
Inasema
Nyinyi mnafanya kosa la jinai kusema Muhammad yako hapa Isiolo na ametumwa hapa Isiolo, ni kosa la jinai na ni kukataa Qur'ani. Soma tusikie.
na uwaonye jamaa zako
Mtume Muhammad anaambiwa aonye jamaa zake Kumbe wale anafaa aonye ni nani?
walio karibu nawe, jamaa zake,
Kwa hivyo akisikia watu wote ni nani?
Family.
Ni family. Alafu nyinyi mnasema ati ulimwengu. Kumbe Muhammad anaonya familia yake. Kulingana na Qur'ani kila taifa lilionywa. Muhammad akaambiwa sasa ametumwa aonye family. Sasa wewe umepatikana wapi hapo? Na ndio unaona sasa kwenye Qur'ani hakuna mahali Qur'ani imeandikwa ati hii Qur'ani ihubiriwe hapa Isiolo. Hakuna haya. Hakuna haya na watoe ya kwamba Qur'ani ihubiriwe mpaka Isiolo. Sasa haya alikuwa ameitoa ni Qur'ani 21 mstari wa 7 nafikiri, ambayo inasema kwamba Mtume Muhammad ametumwa Maka na pembezoni mwake, kwa sababu Maka iko katikati ya ulimwengu. Maneno ambayo yamesomwa hapo kwa Qur'ani hakuna, ni maneno ambayo Sheikh Abdullah Farisi ameweka hapo, si ya Qur'ani, ni maneno ya mtafsiri imewekwa hapo. Sasa tunauliza sasa, Yesu, wewe Yesu, kazi yako ya kwanza gani na ya pili gani, bila kuweka kiraka? Msomaji, 49:6 Isaya inasemaje?
Ndio. Inasema 49:6.
Isaya, twende.
Hii inasema hivi: ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu,
Ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu,
ili kuziinua kabila za Yakobo
ili kuziinua kabila za Yakobo.
na kuwarejeza watu wangu Israeli waliohifadhiwa.
Twende.
Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, kuwa wokovu wangu miisho ya dunia.
Zaidi ya hayo upate hata Kwa hivyo kazi ya Yesu inaanza kwanza wapi?
Yerusalemu,
Alafu zaidi ya hayo mpaka mwisho wa nini?
ya dunia.
Ipatikane andiko kama hiyo kwa Muhammad kunyesha mvua ya makunguru? Hakuna. Sasa ile kitu ambayo mnafanya ni kulazimisha, msilazimishe. Akaja akachukua Yeremia 25 mstari wa 17 akasema ulimwengu mzima ni Yerusalemu. Kwa hivyo watu ambao wanafaa kuonywa ni Yerusalemu. Akasoma 25:17. Sasa mimi nataka nikusomee 25 mstari wake ni wa 24. Soma tusikie.
Inasema na wafalme wote wa Arabuni, Waarabuni,
Twende. Wafalme wote wa nani? Kumbe anafaa aonye Yerusalemu na wafalme wote wa nani?
Waarabuni.
Kwa hivyo Arabuni iko Israeli, iko Yerusalemu, Alifika hapo?
Hayuko Israeli, hayuko Yerusalemu, Hakufika.
Hawa watu waongo. Kuna kitu hapa. Andiko limeanza kule chini kuteremka, waone soma 17. Inaonya wafalme wa Yerusalemu na wote wa Waarabu.
Waarabuni.
Kasoma kwenye Qur'ani ya kwamba mataifa yote inafanyaje?
Imeonywa yake,
Muhammad akaambiwa aonye familia si ndio? Sasa tunauliza Yesu sasa, wewe Yesu, Waislamu hao wote hawa wanakubali ulipewa Injili, Injili yako ihubiriwe Israeli ama ulimwengu wote? 26:13 Mathayo inasemaje?
Inasema nami nawaambieni, kila patakapohubiriwa injili hii, kila patakapohubiriwa injili hii katika ulimwengu wote, katika ulimwengu wote, ulimwengu wote, ulimwengu wote,
Mimi nawaambieni, rudia, wapi? Ati nini? Sio Israeli, ati kumbe injili ya Yesu inahubiriwa Hii Qurani ya Muhammad ihubiriwe ulimwengu wote kunyesha mvua makunguru.
ulimwengu wote.
Hakuna siku, hakuna siku Mtume Muhammad aonye familia yake. Kwa hivyo nyote mko hapa Isiolo mnamfuata Muhammad, mumepotea. Yule mfuate ili muokolewe ni Yesu. Na ninatoa kwa aya, msomaji nisaidie, 4:42 Yohana.
Ndio.
Sio mimi dasha, ni maandiko. Kwa hiyo kama mnasikia vibaya, maandiko hayo hayo ndio mnasikia vibaya kwa sababu inasomwa. Twende vitu bwana.
Akamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu,
Akamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wewe si kwa sababu ya maneno yako tu,
maana sisi tumesikia wenyewe, tena tunajua ya kuwa hakika huyu, hakika huyu, hakika huyu ndiye Mwokozi, ndiye Mwokozi wa ulimwengu, ndiye Mwokozi wa ulimwengu.
ndio. Rudia, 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 maliza, rudia, wa wapi? Ati nini? Wa nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ndiye Mwokozi wa nini?
Wa ulimwengu.
2:2 waraka wa kwanza wa Yohana.
Inasema
Yaani tutawabatiza nyinyi Waislamu hapa Isiolo. Labda muongeze mwalimu mwingine, si huyu anasahau haya. Unajua huyu ameandika kwa karatasi tena anasahau. Anaanza tena kusearch kwa simu.
Uone ni shida tena. Muhammad anasema ukisahau aya umefanya dhambi kubwa sana. Soma aya bwana.
Anafaa tubu. Inasema naye ndiye kipatanishi kwa dhambi zetu,
Tubu, hiyo ni dhambi kubwa sana. Tena kwetu naamuka amuka haraka haraka, na kwa huyu na utuibia dakika wewe. Soma usikie.
naye ndiye kipatanishi kwa dhambi zetu.
Ndiye kipatanisho kwa anzia moja.
Watoto wangu wadogo, naandikia hii kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi, tunao mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, wala si kwa dhambi zetu tu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali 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 na kwa dhambi za ulimwengu wote.
Twende. Yaani twende. Rudia. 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 Yaani imekauka leo, imekauka. Shika maiki.
Aya, Wakristo haleluya. Si unaona vile mmesikia raha? Nawapea kama dakika zingine tatu tu hivi, mtazikwa sasa hivi. Sasa unajua kwa nini mimi nimefurahia? Funda. Haya. Sawa sawa. Sasa nikuje mbele mpaka niingie kwa kamera. Haya, sawa sawa. Ni huyu jamaa na hizi suti zake na machupa, mara anaenda huku mara huku, si utulie mahali moja, mbona unakuwa ujielewelewi? Kaa sehemu moja. Haya, pole ni basi kama sio. Sasa Bwana Ndacha amefurahisha sana kwa sababu kama tungekuwa na Churchill hapa tungempeleka comedy. Ako sawa sana kwa comedy. Anakwambia katika 46 49:6 Yesu atakuwa mtume mpaka miisho ya dunia. Andiko hili inasema miisho, yani MIISHO, sio mwisho wa dunia. Hawezi kufafanulia watu hiyo, anataka kuchanganya tu tofauti ya miisho na mwisho. Hujakuja kuambia, unaona tu Kristo, haleluya, amen. Dada Jena hapa atakupea namba, lakini huwezi pata namba ya kuingia janna. Hiyo sio mafundisho. Sasa tunaingia kwenye kukuru kakara, maswali na majibu. Mada ya leo na maswali nafikiri itatoka nje moja moja, au sio wewe Ndacha? Au kwa walimu? Tuanze na walimu kwanza. Aya, lete mwalimu wako aulize swali ya kwanza. Huyo hapo, mtu mrefu, dakika 2 tu. Kuuliza swali dakika 2, kujibu dakika 5, alafu unarudi zile tatu zako zilizobakia.
Referee na ni mchezaji tayari sana. Hakuna shida, wewe saidia jahazi maana litakufa hapa. Msomaji upo?
Kabisa.
Kwanza mada ya leo kati ya Yesu na Muhammad, sawa eh?
Ndio.
Ni nani ambaye ametumwa kuwa mwokozi au ndiye boss wa dunia nzima?
Mzima kabisa.
Upo mwalimu wangu eh? Hebu nipatie Isaya 49 aya 6. Sitaki kuuliza maswali magumu maana watahangaika sana kesho wasije. Waseme wao mitambo iliungua, wao wasiende kama vile kuna wengine wamenikimbia Isiri jana. Enda waangalie clip jana wamenitoroka Isiri. Anwari na wenzake. Nilimwambia itakuwa Isiolo leo saa 10. Twende.
Inasema na anasema hivi, nina dogo dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa.
Safi. Safi.
Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa,
Yesu utabiri unamleta, anatolewa awe nuru ya mataifa hata
upate kuwa wokovu wangu miisho ya dunia, miisho ya dunia.
9:9 Zakaria. Nipachike swali twende.
9:9
Hiyo ni kazi ya Yesu. Kwa Yesu kwanza na wokovu hata miisho, na nilifundisha maana ya miisho na mwisho. Soma.
inasema, furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mfalme mwenye haki, naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda na mwana punda, mtoto wa punda.
Safi. Safi. Kwanza ni mwenye haki. Jambo la pili ana wokovu, ni mnyenyekevu. Safi. Swali liko hapo ndugu zangu Waislamu. Umesikia andiko vile mtabiri Yesu eh? Yesu ni mwenye haki, ana wokovu na ni mnyenyekevu. Sawa mwalimu eh?
Kabisa.
Qualifications za nabii ambaye ni mtume wa dunia nzima.
Nzima,
Ili Muhammad awe hapo, wapi Muhammad ni mwenye haki, ni mnyenyekevu, alafu tatu ana wokovu. Hii ya punda ni masamia, ni ngumu mtapata. Hiyo nimeweka pembeni. Wapi Muhammad ni mwenye haki, ni mnyenyekevu na ana wokovu.
ana wokovu.
Dakika ngapi zimebaki? Ilikuwa ni ngapi kuuliza?
2.
Acha tuachie tu hapo tusikule muda karibu. Mwenyekiti yuko wapi? Mimi wasili mtanjoo.
Haya. Ufai kabisa. Haya, tembea. Mada mnatakiwa kila siku tunawakumbusha, kwa sababu nyinyi tumewazoea, mna tabia ya kusahau. Leo Yesu mwana, kesho ni Mungu. Mnasahau haraka sana. Sasa tunawasaidia. Mada sio kwamba nani mwokozi, mada nani mtume wa ulimwengu mzima, na mnakuja kuchanganya watu hapa. Inatakiwa mkae kwenye mada. Mimi kama chairman nikiongea lazima nirudishe watu kwenye mada, na mkiendelea kuzidi nitashika maiki sasa. Kwa hivyo, ili kama hamtaki nishike, mrudi kwa mada. Musa amechaguliwa juu ya watu wote, hajatumwa juu ya watu wote. Ibrahimu amechaguliwa, hajatumwa. Yesu amechaguliwa, hajatumwa. Mtume Muhammad peke yake ndio amepatiwa uwezo wa kutumwa kwa watu wote. Hebu kama we ni watu inua mkono juu. Kama we ni mtu inua mkono juu. Kama mtu hajainua ni jini. Kama we ni mtu inua mkono juu. Unaona? Unaona wote hawa mtume wao Nabii Muhammad, majini wameweka mkono chini. Haya, jibu hiyo swali dakika 5.
Dakika 5 ni nyingi sana kwa hii swali. Hii swali ni kidogo. Qur'ani sura ya 7 aya 144. Next time utafute swali ngumu ngumu. Hii ni swali rahisi. Nimeona katika moja ya tactics ambazo wanatumia Ndasha kueneza uongo ni kuwakaririsha Wakristo. Rudia tena, rudia tena. Arudia ndio ikuwa uongo ukweli, haita change. Rudia tuone. 744. Ukirudia haifanyi ukweli, ni kuchaguliwa. Soma.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Safi.
Akasema Mwenyezi Mungu
744. Naam.
Akasema Mwenyezi Mungu, Musa,
ewe mimi hakika
nimekuchagua juu ya watu wote.
Nimekutuma bana.
Nimekuchagua.
Si nimekutuma?
Nimekuchagua.
Mbona alafu ulikuwa unawapigisha Wakristo ati ametumwa? Kuna tofauti ya kuchaguliwa na kutumwa. Huyu amechaguliwa. Sasa kutumwa inakuwaje? Qur'ani sura 21:107. Angalia kitu iko 742 158.
7 158.
158. Hiyo hiyo tu saba, si ametoa 744 kuchaguliwa.
Ndio.
Sikia, ya kutumwa ni hivi. Kwani Kiswahili nawasumbua jamani wa Kristo? Lakini naenda kule kwa sababu gani? Naenda kwa yule mama. Twende.
Inasema, Sema ewe Nabii Muhammad
iseme. sallallahu alaihi wasallam, enyi watu, hakika safi,
enyi watu, enyi watu, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
kwenu nyinyi Bas, iko clear. Inni rasulullah ilaikum jamia. Mimi nashangaa Wakristo mnapiga makofi yule mwanamke kumwambia Yesu kwamba Mwokozi. Kwani mwanamke ndo anapeana unabii? Si Mwenyezi Mungu tena? Si yule mwanamke amwambia tumekuona wewe ni Mwokozi. Kwani yule mwanamke amekuwa Mungu tena? 15:24 hii siwezi acha hivi hivi. Mathayo baba.
Kitabu ni cha Mathayo.
Yesu, watu ambao kwamba si Waisraeli ni nani? Twende alafu.
24 hii hapa inasema.
Alafu nitayarishie Qur'ani pia, fungua hapo kando 61:9.
Safi kabisa.
Naam.
Akajibu akasema, Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
nini? Twende 29.
29 inasema Yesu akaondoka huko.
Safi.
Akafika kando ya bahari ya Galilaya.
Wewe unasoma ngapi?
29.
20 na ngapi?
29.
23, 24.
24 inasema
24 ya kutumwa, nataka pale si vyema kukitwaa. 27.
Akajibu akasema, si vyema kukitoa chakula cha watoto.
Yesu anajua vizuri ujumbe wake ni Waisraeli, anasema si vizuri kuchukua chakula cha watoto ambao ni Waisraeli
na kuwatupia mbwa.
Kuwatupia mbwa. Anajua mataifa ni mbwa. Nyinyi ambao si Waisraeli ni mbwa. Yesu anawajua hivyo. Sasa amesema si vizuri uchukue chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Sasa Qur'ani sura 61:9 hapo naja vizuri. Narudi hiyo kwa mama nishuke nayo. Lakini tuende Qur'ani nijibu 61:9.
Bismillahirrahmanirrahim.
Anasema anataka kujua kama Mtume Muhammad ni mwenye haki na ni mnyenyekevu. Ndio maana niambie swali rahisi usirudi tena. Twende mwenye haki ndio hii. Twende.
Nawakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam.
Wewe 61:9.
Inasema yeye ndiye aliyemtuma.
Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil Yeye ndiye
dinil haq. aliyemleta mtume wake Nabii Muhammad Sallallahu alaihi wasallam na kwa dini ya haki.
kwa nini? kwa uongofu Ni mwenye haki jamaa, mbona unamkataa?
Ya pili, je, ni mnyenyekevu? 661. Mimi nakujibu maswali rahisi. Pia swali yangu nikiuliza pia unijibu hivi. Ni mnyenyekevu? Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Twende vitu.
Inasema Sema.
nini? Sema.
Kwa hakika kwa hakika
sala sala yangu
sala yangu
161.
62. Sema hakika sala yangu.
Sema hakika sala yangu
na ibada zangu zote nyingine
na ibada zote za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na uzima wake na kufa kwake
na uzima wangu na kufa kwangu zote ni kwa Mwenyezi Mungu.
Endelea.
Muumba wa walimwengu wote.
Safi.
Likinisibu jambo limenisibu kwa kutaka Mwenyezi Mungu.
Sante.
Si kwa kutaka viumbe vyake.
Maliza.
Na yote ninayofanya nayafanya kwa ajili yake.
Maliza.
Hana mshirika wake.
Hana mshirika wake.
Na haya ndiyo niliyoamrishwa.
Nani?
Na mimi ni wa kwanza wanaojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
katika Ndio kunyenyekea. Hauwezi ukanyenyekea. Kusalimu ndio kunyenyekea. Wewe ukipenda nafsi yako unaisalimisha, unanyenyekea, yani tusarenda. Kwa hivyo Muhammad tumepata ni mwenye haki na amenyenyekea. Swali limejibu sijajibu? Sasa nimpatie time, bado iko?
Tatu.
Bado dakika moja inatosha. 5:31. Twende vitu Matendo.
Matendo ya Mitume
18:4. Huyu alikuwa anachanganyikiwa, Muhammad ameutuma aonye familia yake tu. Unajua ametumwa kwa Waarabu, watu walishaonywa kitambo. Kuna watu hawajaonywa, wewe hujui, wako Isiolo. Tukianza na wewe 18:4. Kuna watu hawajaonywa, twende Qur'an.
Kitabu Qur'ani inasema
Wayundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada.
walada.
Na ni nyinyi unasema aje Qur'ani imebaki kuwa kwa familia yake? Unafikiria utasema hivyo kwa sababu Waislamu hawako hapa? Ni AMR hapa, si AMR. Hata kuacha upite hivyo, waambie ukiwa uko kanisani Jumapili wamewafungia wadanganye, sisi hatuko. Soma.
Na kiwaonye wale wanaosema
Kwa hivyo kuna wale wanaosema nini?
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Wako Isiolo pia wao, ndio maana Qur'ani imekuja kuwaonya. Asante mwenyekiti.
Aya, shukran sana. Umeona swali linavyojibiwa. Ameuliza, je, Muhammad ni mwenye haki? Muhammad ni mnyenyekevu? Yote mbili imepigwa. Yaani ameambiwa uliza swali moja, lakini ameuliza mbili na zote mbili amejibiwa. Waislam takbir! Waislam takbir! Kama swali imejibiwa, Wakristo haleluya. Si unaona hata Wakristo wanajua. Wanajua imejibiwa na wakaitikia amen. Sasa bora nyinyi mnataka kubisha. Haya, kuja ulalamike dakika 2, dakika 3. Haya, ndio hiyo. Unaanza kulalamikia huko, anzie hapo, acha kulalamika mapema.
Haya, sasa mwalimu wako kasahau kile nilichouliza. Niliomba njugu, amenipa machungwa. Amesahau, kijana mdogo, lakini nitamhurumia. Mwalimu upo? Niulize swali hili lina sababu ya kuuliza. Nikiuliza kwanza fikiria mara tano. Mbona nikauliza ndio uje ujibu. Upo?
Kabisa.
Swali la kwanza lilikuwa Yesu tumepata unabii unasema kwanza ni mwenye haki, mnyenyekevu, alafu la tatu ana wokovu.
Ana wokovu.
Alijua kwa Muhammad wokovu hakuna pwa hata kugusa huko, sawa eh?
Ndio.
Je, Muhammad ni mwenye haki? Upo?
Ndio.
Nipatie Qur'ani 47:19. Qur'ani inajibu, sio sisi, twende.
47:19.
Alikuja kupambana na hoja za Dasha. Kumbe Dasha shindani iliingia, alipambana nazo ili kupanguza ule uchungu, maumivu. Twende.
Inasema hivi.
Pole sana eh.
47:19 inasema, jua ya kwamba hakuna abudiwe kwa haki Mwenyezi Mungu.
Safi. Jua kwamba Muhammad ila Safi.
Naomba maghfira kwa dhambi zako na kwa dhambi za Waislamu wanaume na Waislamu wanawake.
Safi. Kwa Muhammad tukimtafuta kwa haki tunampata kwenye vikundi. Kwa Ibrahim alikuwa na Suleiman alikuwa na na Muhammad naye pia akawa na nini?
Na dhambi, na dhambi, Na dhambi.
Tuende kwa Yesu huko.
Ndio.
Petro wa kwanza 2:22 soma.
Inasema hivi.
Kwa kitabu cha wenye haki Muhammad hayuko, pole, twende.
Inasema hivi 2:22.
Safi.
Petro wa kwanza.
Safi.
Inasema hivi, yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake.
Yesu hakutenda dhambi, Oh, hila haikuonekana kinywani Akasema hivi msomaji, Qur'an imekuja kuonya, sawa eh?
mwake. Ndio. Ndio.
Tuko pamoja eh?
Kabisa.
Wale watoto ambao amesema ni makafiri, sawa eh?
Kabisa.
Ama ibilisi ama Yohana 1:12 soma.
majini. Inasema hivi.
Hivyo ndio ametuita tukenje, twende.
1:12.
Sikiliza.
Kitabu ni cha Yohana. Inasema Inasema bali wote waliompokea,
Safi. wale wote waliompokea Yesu
aliwapa uwezo wa kufanyika Watoto wa Mungu.
nani?
Ndio wale waliamini ile jina lake.
Hasubiri msomaji, sawa eh?
Ndio.
Amesema msomaji, Yesu alisema Si vizuri kuchukua chakula watoto na kutupia nini?
Umbwa.
Umbwa, sawa sawa eh?
Ndio.
Kwa kuna watoto na kuna Tuko pamoja eh?
Kuna umbwa. Kabisa.
Wale waliompokea Yesu aliwapa waweze kufanyika watoto wa Mungu.
Wa Mungu.
Wangapi wanaokubali Yesu na kumpokea mikono juu? Haya, wale hawajainua wale ndio wanaitwa nini?
Umbwa.
Basi mimi ni vitabu. Kwa wale waliokubali Yesu, msomaji, ndio walikubalika kuwa watoto wa nani?
Wa Mungu.
Tuko pamoja eh?
Kabisa.
Tunarudi sawa msomaji eh?
Ndio.
Kwa nini Muhammad tunamfungia nje? Upo? Qur'ani 7:188 soma.
7:188.
Tuna kazi, twende.
Inasema hivi. Inasema sema sina mamlaka.
Muhammad Muhammad hana nini?
Mamlaka.
Rudia tena, Muhammad hana nini?
Mamlaka.
Mathayo 28:18 soma.
Inasema
Sasa nifuate mtu ana mamlaka atakusaidiaje? Ukienda pale kwa ofisi lazima upate labda stamp ya county commissioner iko na authority, twende.
Inasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote Mbinguni na duniani.
Akamwambiaje? Wapi? Kumbe Yesu ana mamlaka mbinguni na Muhammad Muhammad Hiyo ni ya kwanza.
duniani. hana. hana.
Ya pili msomaji.
Ndio.
46:9 Qur'an. Hii aya ilisoma akifikia tunarudia hapo hapo tunakuja. Ukafunika funika tunakuja twende.
Inasema hivi.
Muhammad sema.
Sema mimi si kiroja mpya katika mitume.
Muhammad si kiroja mpya katika mitume.
Mitume.
Maliza.
Wala sijui nitakavyofanywa mimi.
Kwa ukifuata Muhammad anasema yeye hajui.
Hajui.
Maliza.
Wala mtakavyofanywa nyinyi.
Kwa follow me at your own Ukimfuata Muhammad follow me at your own 14:6 Yohana malizia haya.
risk. risk. Inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yesu akamwambia nini Maliza.
Mtu haji kwa Baba kwa njia ya mimi.
ila Lakini Muhammad hajui.
Hajui.
Yesu ndiye njia.
Njia.
Muhammad hajui.
Hajui.
Pole.
Haya. Ni Thika Road ama hiyo njia ni gani? Hujafafanua hiyo, umesema tu njia. Kuna njia nyingi, kuna njia za mauti, kuna njia za nini, lakini Waislamu tuko na njia iliyonyoka inaenda kwa la ilaha ihdina sirata almustaqim. Wewe umeachia tu njia, labda iko na pothole, iko na shimo, hujui ama ni sirat. Hizi vitu kama hamwezi kuelewa, usikuje kufundisha watu hapa. Yaani Onyango unalalamika sana mpaka unachokesha watu akili. Andiko imetolewa vizuri, lakini unabadilisha makusudi na unajua sio hivyo. Mwanamke Yesu hana dhambi, Muhammad ako na dhambi. Biblia 11:29 Mathayo inasema, jitieni nira yangu mujifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, na nia yangu ni mzigo wangu ni mwepesi. Kwa hivyo na mizigo katika Biblia ni dhambi. Yesu anasema dhambi yangu ni kidogo, ako nayo lakini ni kidogo. Lakini Mtume Muhammad ameambiwa inna fatahna laka fathan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, amesamehewa madhambi zake zote atakayofanya na
mubina
aliyofanya.
Nipatikane aya moja Yesu alisamehewa dhambi zake katika Biblia. Yesu anasema anazo dhambi lakini ni ndogo. Wako wapi macho nne? Umesikia hiyo? Aya sasa ni swali kwa upande wa Waislamu. Bwana Kasim, ujue alianza kusukumizia Waislamu ni mbwa. Hapo ndo nataka niingilie, lakini nakuachia.
Niachie. Mimi swali langu ni kidogo, alafu ndo niende kusafisha. Sikizeni vizuri swali langu. Usikuje hapa, usikuje kujibu vitu ambazo sijakuuliza, ukaanza kuwakariria Wakristo sana. Oh, ukawarudishia, ukawaimbia. Hata umeanza hiyo tabia sio? Si dozi imeingia, ni wakondoo unawafundisha sana. Sema kitu mara moja na watu wanaelewa. Swali yangu rahisi. Sisi tunavyojua katika Uislamu, muadhin wa kwanza katika wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu ambaye alikuwa anasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, alikuwa anaitwa nani?
alaihi wasallam, Bilal.
Bilal. Bilal ni kutoka Habash, mtu mweusi. Huyo ana represent wa Afrika kuwa mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ili kutuonyesha Mtume Muhammad ametumwa kwa watu wote, tunaona ako nayo katika wanafunzi wake mtu kutoka Afrika. Mimi nataka katika wanafunzi 12 wa Bwana Yesu. Sinajua kuna wanafunzi wengine ambao wanajifuatisha hata Yesu hana habari na hastaki hao. Kuna ambao wako hapa sasa hizi wanasema hata mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Nataka wanafunzi ambao Yesu aliwachagua wenyewe 12 ili wamrepresent yeye. Ni upi katika wao anawarepresent nyinyi wa Afrika? Nyinyi wa Afrika. Si unaona Bilal sisi tuko naye? Tena ni muadhin. Sauti yake inasikika ila samaa. Mpaka asipoadhini yeye inasemekana bado adhana hairudiwe. Sasa tunataka ili kama Yesu ametumwa kwa watu wote na ulimwengu mzima, Uko wapi mtu wa kuwarepresent nyinyi? Haya, 15:24. Swali langu nadhani imeeleweka, sio? Hizo dakika mbili zotumia basi vizuri hapa nielezee kitu magugu aliyoweka.
Inasema akajibu akasema,
Naomba ni dakika moja, 19:11. 19:11, andiko ni refu sana. Yohana.
Kitabu ni cha Yohana.
Anampatia Yesu mamlaka na Yesu mwenyewe anajua yeye kuna mtu amemshinda mamlaka. Wewe mwenyewe unajua mchungaji, mbona unawadanganya Wakristo hata kama ni sadaka jamani? Mbona unawadanganya? Sikia Yesu anasemaje? 11:19 Yohana.
Inasema Yesu akamjibu.
Mbona unawadanganya? Anasemaje? Yesu akamwambia, anza 19 18.
19:18.
11, 19:11. Anza 10.
11 inasema Yesu akamjibu, wewe hungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu kama usingepewa kutoka juu.
Kumbe kuna mtu aliyepewa mamlaka, tena yuko na mamlaka hata juu ya Yesu na anaweza mfunga. Sasa huyo kuna mamlaka gani? Tena naambia mamlaka juu, anza 10 ndio nzuri wewe.
10 inasema basi Pilato akamwambia, husemi nami?
Anamwambia Yesu, Mwokozi wako, kwani haujui?
Hujui ya kuwa mimi
Anamuuliza Yesu, wewe hujui kuwa mimi
nina mamlaka ya kukufungua na kukufungua
ya kukufunga na kukufungua. Kwa hivyo kuna mtu anamzidi Yesu mamlaka. Kwa hivyo nadhani kuja uwaimbishe tena zaidi ndio waelewe. Hii imekufa cha mende. Nadhani swali langu imeeleweka pia. Haya.
Haya, asante sana bwana anayekuja kujibu. Swali limeulizwa wazi kabisa, usiende huku wala kule. Kuna wanafunzi 12 wa Bwana Yesu wametajwa kwa majina. Katika hao 12 ni nani alikuwa na ngozi nyeusi kama ya Onyango? Nani katika hao 12? Ndio umeulizwa hivyo. Wanaanza kusaidiana, wanafanya wewe katika uwanja wa vita mnafanya mazoezi. Hebu kuja hapa wewe, nyinyi, wewe, nyinyi kujeni hapa. Nini? Si kuja ujibu. Kuja ujibu swali imeulizwa. Mchanganyikiwa nini? Waislamu takbir. For you to be a Christian you must be totally ndo hao.
Wewe tumia lugha, tukianza utalia tu. Tunatujua. Haya, kwanza msomaji upo?
Ndio.
Sisi 1 2 mic iko sawa. Haya, sisi tunaongea huko, wewe unaingilia yako inakuhusu nini? Kwanza swali limeulizwa, mimi sioni swali hapa. Muulizaji hajajipanga. Anauliza hivi, katika wale wanafunzi 12, maana yeye anavyojua kwa akili zake wote ni wana wa Israeli, wa Israeli.
Waisraeli.
Upo msemaji eh?
Ndio.
Twende Mathayo 12, upo? Sikiliza habari ndio. Yesu swali usiwahi uliza tena, sikiliza swali.
12.
Yesu ana wanafunzi wengi. Alichagua wale 12 na akachagua tena wengine 70. Twende.
Inasema hivi, akaita wanafunzi wake 12, akawapa mamlaka, akawapea amri ya pepo ya juu ya pepo wachafu wawatoe na kuponza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Safi. Safi.
Na majina ya wale mitume 12 ni haya: wa kwanza Simoni aliyeitwa Petro, na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo, na Yohana nduguye, Filipo na Bartholomeo, Tomaso na Mathayo mtoza ushuru, Yakobo Alfayo na Thadayo, Simoni Mkananayo, Simoni Mkananayo, Mkananayo, Mkananayo,
Sikiliza kazi Safi. Safi. Rudia tena. Simeoni nani? Simeoni nani? Wakananao ni Waisraeli. Wewe ulienda shule gani jamani? Kumbe katika wanafunzi wa Yesu kuna Simeoni Mkanana.
Mkananayo.
Nipigie Kiafrika nasemaje? Sikia habari ndio hiyo. Alafu nikupatie wengine 70 ambao wanawakilisha Afrika nzima.
Sema.
Twende mwalimu. Changamka. Hao nafikiri ni wenye raha zao. Twende
Inasema mtu wa Kirene, mji wa Kigiriki ulio pwani wa kaskazini mwa Afrika, mji mkuu wa Kirenaika. Huko kulikuwa kuna idadi mkubwa wa Wayahudi walioongea Kigiriki waliotoka Alexandria, Misri.
Misri. Kumbe
Ndio.
Imekia unasikia sauti sawa sawa eh?
Ndio.
Ndio maana sisi maji kuna mwakilishi pale ambaye ni Simeoni Mkanana.
Ndio. Mkananayo.
Nipigie Luka 10 aya ya kwanza soma.
11. Kitabu ni cha Luka.
Anaitwa mwenyekiti Rifari.
Inasema hivi 11 Luka inasema basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70
Safi. Baada ya hayo Yesu akachagua wengine wangapi?
70, akawatuma wawili wawili, wakamtangulia kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe.
Safi. Waliko tunaomba ukija lete majina hao wanafunzi 70 tuone kama Afrika wako, lete. Njoo toe sahi.
Sawa msomaji eh?
Ndio.
Njoo utoe majina yao.
Yao.
Tunaingia kwenye swali msomaji.
Ndio.
Alikuja katika swali la kuchagua sawa na kutuma.
Na kutuma.
Qur'ani 22:75. Sijasahau swali lake limekufa, twende.
22:75.
Yesu ametumwa kwa kila mtu mpaka wewe sasa hii, twende.
Inasema hivi 22:75, na tukamwagiza huyu Luiti.
Safi.
22:75 inasema hivi, Mwenyezi Mungu huchagua mitume.
Qur'ani twende. Mwenyezi Mungu huchagua, yeye amesema kuchagua sio kutuma. Sawa eh?
Ndio.
Rudia tena.
Mwenyezi Mungu huchagua mitume
Kumbe Mungu anachagua mitume miongoni mwa malaika
miongoni mwa malaika na miongoni mwa binadamu.
1 2. Kama kuchagua si kutuma mwalimu, ina maana hawa manabii walichaguliwa wanakula mkate wakilala. Kazi yao ilikuwa nini?
Kupeleka ujumbe.
Kupeleka ujumbe.
Ujumbe.
Sawa sawa mwalimu eh?
Ndio.
Kumbe kuchagua pia ndio Sawa sawa eh?
kutuma. Kabisa.
Tunarudi kwa Biblia mwalimu wangu.
Ndio.
Nini nalia hii? Tunatafuta nabii wa dunia Huyu na mtume ambaye alitumwa kwa dunia nzima ni nani?
nzima.
Upo? Twende kwa Yesu. Mwenyekiti, vyombo kuna nini? Oh, hii ndogo eh? Oh, ndinalia hapa. Na hii mic ndio inakaaje? Haya, mwalimu nipatie.
12.
Nipatie kitabu kinaitwa Ezekieli. Ili nisisahau. Ezekieli 34:31 soma.
Inasema 34:31.
Amesema kondoo haiwakilishi wanadamu. Yesu kondoo, sikiza andiko twende.
Inasema hivi, na nyinyi kondoo zangu, kondoo za malisho yangu, ni wanadamu.
Kondoo zangu, kondoo za malisho yangu Hebu nione kila mtu ambaye ni mwanadamu mkono juu. Inua yote juu tu basi ndio wale viumbe. Oh, kumbe msomaji kuna viumbe hawajainua.
Hawajainua.
Ni nani? Qur'an 46:29 Tanbi. Hapo ndio mali ilikuwa, twende.
46:29.
Tanbi.
Wenyewe hawajainua.
Ndio hiyo hapo.
Inasema hivi.
Maiki bora nakata. Mwenyekiti muda umefika eh? Ah, hakuna shida. Si sabani. Maliza haya.
Inasema hivi. 46:29.
Changamka haya mwisho hiyo.
Inasema
46:29 maliza.
Mtume kama alivyopelekwa kwa wanadamu,
Muhammad kama alivyosukumwa kwa wanadamu,
ndivyo alivyopelekwa kwa majini.
Kumbe alitumwa kwa wanadamu na nini?
Majini.
Wanadamu na nini?
Majini.
Unasikia habari ya Riti? Tangazia watu pia wametumwa kwa majini. Sasa sijui ni jini au na nini, sielewi.
Waislamu takbir. Unajua mimi nimependa hiyo amemaliza nayo. Kama vile alivyotumwa kwa wanadamu ndio alivyotumwa kwa majini. Maana yake Mtume Muhammad akona amri juu ya kila kiumbe. Ndio maana ya wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yani alamin maana yake kila kitu. Khannas. Hawa watu wameulizwa swali nzuri. Mwalimu wangu, hakuna msomaji kule. Mbona mna umeulizwa swali nzuri Onyango, vizuri tu. Na akakwambia vizuri, sitaki wale 70. Nataka katika ni swali yake ati kwa nini? Swali yake unampangia. Katika wanafunzi 12 ni nani ako na ngozi kama yako, Mwafrika kama wewe? Akakimbia, oh, Simioni wapi imeandikwa Simioni? Oh, sijui Simioni siku moja alikuwa anasafiri akapita Misri. Sasa mtu akisafiri aende Misri anakuwa Mwafrika? 4:21 Timotheo wa kwanza.
Haya, Timotheo wa kwanza
4:21. Tatizo yao ndio hii. Sikilizeni hii aya. Inawafaa mapasta wote dunia nzima, tukianza na Ndacha na Onyango. Kwa sababu Waswahili wanasema akili ni nini Waislamu? Akili ni nini? Si mnawaona? Kuna haja ya niongee? Aya 4:21.
Haya, 4:21 Timotheo wa kwanza.
Ndiyo.
Au wa pili?
Wa kwanza baba, una muda Ama niwache?
4. 20 na ngapi?
21.
21.
Ndiyo. Wakorintho wa kwanza 4:21.
Wakorintho, Timotheo. Kasema Timotheo mwalimu.
Soma hiyo.
Kama nimesikia vibaya samahani.
Soma hiyo.
Haya, Wakorintho wa kwanza 21 hii hapa.
4:21. Ndiyo.
Inasema mnataka vipi?
Nyinyi wawili sikilizeni, mnataka vipi?
Nije kwenu na fimbo
Sasa mnataka tukuje na fimbo
au nije katika upendo na roho ya upole?
Ukikuja hapa ujibu, mnataka tukuje na fimbo ndo muelewe au tukuje kwa upole? Biblia inawauliza swali. Aya Kasim, hapo dakika zako 5. Wakikosa kuelewa naleta fimbo.
Heri toto usilete fimbo kwa sababu mi kidogo nimeanza kuhurumia kusema kweli.
Baada ya kuuliza swali alafu dakika mbili pale dakika tatu hivi wakiangaliana angaliana, nilifikiria labda kuna mambo mengine unaongea, kumbe ni swali ilikuwa ngumu. Sasa walikuwa wanaangaliana, huyu anamtupia huyu, anamtupia huyu, anamtupia huyu, anamtupia huyu. Ndio matokeo yake mtu akikuja hapa anakuja kunitolea mwanafunzi wa Canaan. Kwani Canaan ni Afrika? Simeoni Mkananayo si ni Canaan huko? Si walikuwa wanatoka Misri ili waende Canaan? Nataka Afrika. Wewe unamfuata mtu ambaye hakutambui, na siku ya kiyama atakupinga. Vile leo umeshindwa kudhibitisha, pia wiko wewe unakungojea. 7:21. Twende Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo.
Sawa, atakupinga mpaka hiyo siku. Si unaona sasa umeshindwa kudhibitisha kama kuna mtu yote ambaye anakujua. Sasa tuende hapo 7:25. Usinitolee Mkananayo, mimi sina shida na Wakananayo. Mimi na shida na Waafrika. Hao Waafrika vipi? Twende vitu.
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
Si kila mtu Oh Yesu Bwana Mwokozi, Yesu ndo atatuokoa. Si kila mtu ambaye anasema Yesu Yesu Bwana Yesu Bwana Yesu atapata nini?
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Wengi. Endelea.
Wengi wataniambia siku ile,
Watu wengi watamfuata Bwana Yesu na wamwambie, jamani Yesu, Yesu Yesu.
Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako
The lame will walk, the blind will see in the name of Ni kina nani hao, Waislamu ama Wakristo?
Jesus,
Aya, Yesu anasema, wanaambiwa hatukufanya unabii kwa jina lako. Yesu anaendelea na nini nyingine?
na kwa jina lako kutoa pepo,
Pepo toka katika jina la Yesu na kukemea. Tena unaona sauti yake imepotea, ni kwa sababu anafanyanga hivyo kwa nyumba peke yake sana. Sasa anamwambia Yesu, nilikuwa natoa pepo kwa jina lako. Twende.
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
Na kwa jina lako Yesu tulikuwa tunafanya muujiza mingi.
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Yesu anawajua kabisa hawa watu weusi weusi, hao wametoka wapi? Tena Yesu atawaambia wazi dhahiri, nini?
sikuwajua nyinyi kamwe.
Ondokeni wapi?
Ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu.
Tokeni kwangu nyinyi mtendao mwovu. Hasa mkiondolewa kwa Yesu, kujeni mahali penu. Qur'ani sura ya 7 aya 158. Mmefunguliwa, mnajipeleka mahali ambao mnatupwa nje, mnaambiwa mbwa, hapo ndo mnataka na mnalilia. Hakuna dini duniani inayomzungumza Bwana Yesu kwa ubaya isipokuwa Uyahudi. Waislamu tunamzungumza Yesu kwa uzuri. Nyinyi Wayahudi ambao mnawatetea na kuwakumbatia ndo wanasema Yesu ni mwana wa haramu, hana baba, wanasema ni mtoto wa nje ya ndoa. Wayahudi peke yao ndo wanamzungumza Yesu kwa ubaya. Wakristo nashangaa wao wanakumbatia Wayahudi na kufikiria kwamba Wayahudi ndio waliwaletea Ukristo. Nyinyi mliletewa Ukristo na wazungu. Yesu hana habari yenu kabisa. Twende vitu
Bismillahirrahmanirrahim.
safi nini?
Sema ewe Nabii Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
enyi watu, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wa Mwenyezi Mungu kwenyu nyinyi nyote.
Naam, safi. Ni nani kwenu? Wapi? Imekauka hiyo, ndo hivyo. Ukipinga ndo hivyo, ukikubali ndo hivyo, na imebaki hivyo hivyo, itabadilika. Akasema kondoo ni watu. Oh, watu unatufanya sisi makondoo? Hiyo hatukubali. 50:17 Yeremia, si watu wote ndo kondoo. Kuna watu specific ambao walikuwa makondoo, hawaelewi mpaka warudie neno mara mbili mara tatu, rudia tena, rudia tena, kwa sababu hawaelewi. Ni hawa 50:17.
Inasema
Kuna watu wakiambiwa mara moja tu wanaelewa, kazi yao ni kusema sami'na wa ata'na. Si kama hii ingine summun bukumun umyun fahum na'ala khawatak.
la yarjiun. Inasema Israeli ni kondoo aliyetawanywa.
Tena vitu. Israeli walikuwa binadamu, lakini anapewa sifa ya kondoo kwa sababu hasikii kitu mpaka arudiwe mara mbili mara tatu. Wametumiwa manabii wengi, anawapinga akiwaua akiwaua. Kwa hivyo hapo hakuna hoja yote ya kumfanya Bwana Yesu kuwa ni nabii wa watu wote na Muhammad ama kumfanya yeye kuwa ametumwa kwa wanadamu wote. Hapana, bali ametumwa kwa Waisraeli na wale wanafunzi 12, hakuna hata mmoja Mwafrika ambaye anakuja kuwa represent. Isitoshe, Bwana Yesu atawafukuza watu ambao walikusema kufanya muujiza kwa jina lake, na kwa jina lake anawafukuza. Kwa hivyo usifikirie umesalimika kwa sababu unaenda sana kanisa. Utafukuzwa sehemu ambayo kuna rehma, kuna baraka, sehemu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ako. Ni wazi umefunguliwa, ni wewe kufuata. Bado ama tayari? Salamu alaikum.
Nilikuwa nifai kukuongezea dakika moja, huyu alizidisha, lakini Nimeona imeeleweka. Imeeleweka, haijaeleweka?
Kabisa imeeleweka.
Wangapi wanasema imeeleweka? Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir! Hebu niwaone Wakristo wanaojihurumia ambao wanasema Ukristo umezikwa, umezama. Muona hakuna Ukristo, khalas, wamebaki hawa wawili. Aya, tuko saa 12:30 na tumeshajibu swali moja moja. Sijui tuongeze moja moja, muda utaruhusu? Tuko na nusu saa 12 kufunga vyombo eh? Kwa sababu mtu akiuliza swali ni dakika 2, kujibu ni dakika 5, mwalimu anarudi dakika 2, hizo ni dakika 10 zimeisha. Alafu swali ya upande wa Uislamu tena 10 ingine, itakuwa ni saa 12:50. Seme tu ukweli, tumalize, sio? Tunaomba tu ndo tumewaelezea. Hata juzi niliwazidishia nyinyi swali, sisi tukauliza moja. Ndacha anajua. Sisi tuliuliza tu moja, tukawaruhusu waulize mbili, kwa sababu ni vijana wetu, tunawasaidia waweze kuelewa haki, au sio? Mwenyezi Mungu atujalie wajue haki kuwa ni haki waweze kufuata. Tuseme amin. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma aghnina bilfaqri ilayka wala tufqirna bilistighnai ank. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Barakallahu fikum. Kesho inshallah tukutane tena mapema. Mada ya kesho, Waislamu sikilizeni mada ya kesho kabla tuondoke. Samani.
Haya, mada ya kesho na mje mkiwa mmejipanga eh? Hapa tuko Waislamu na Wakristo. Swali, mada ya kesho, kati ya Waislamu na Wakristo ni akina nani wako kwenye dini ya kweli ya Mungu? Kesho.
Takbir. Sijui ataandika gazeti leo usiku ndo atusomee kesho, maana andiko Ukristo dini ya Mungu hakuna. Lakini tumvumilie hivyo hivyo kwa sababu tumeshamzoea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wapendwa Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iweze kuwa pamoja nanyi. Nataka niweze kuchukua nafasi hii. Onyango, naomba karibu hapa. Nataka niweze kuchukua nafasi hii niweze kuwashukuru wale ambao mnaendelea kusimama na kazi hii ya Mungu. Ni kazi njema, na sehemu kama hizi ni sehemu ambazo ni Islamic territory, ni mahali ambapo Waislamu ni wengi na wanapokaa na kusikiliza mahubiri ni jambo la kipekee sana ambalo linamfurahisha Mungu. Na wale ambao wanafanya kazi hii mzuri namna hii, nataka niwaambie kwamba hatufanyi tu hivyo hivyo, bali kuna baraka za Mungu ambazo ziko juu yetu na juu ya wale ambao wanaendelea kusimama na kazi hii. Kwa hivyo tuendelee kujitoa kwa sababu ya kazi hii, na tukitoka hapa tunaenda sehemu zingine. Onyango, karibu hapa. Hapa tuna Ustadhi Onyango, ni mwalimu ambaye tumekuwa naye kwa muda mrefu, na wakati ambapo amesikia tuko hapa Isiolo aliona ni vizuri aweze kuja ili tuweze kuungana pamoja kwenye kazi hii. Natumai ya kwamba hata nyinyi mkiangalia namna ambavyo tumevyoenda katika mada ya leo, ni ya kwamba Onyango anatufaa katika utumishi. Anatufaa katika utumishi. Ninataka niweze kumleta kwenyu aweze kuwasalimia Na tutakapokuwa tunaenda kumalizia, alafu tukiwaomba ya kwamba muendelee kutoa sapoti zenu ili tuweze kukaa kwa njia iliyo nzuri katika sehemu hii ya ugeni. Asante, karibu.
Asante sana. Ujambo mtazamaji, asante sana, nashukuru sana kwa nafasi hii. Na tuko kwenye maeneo ya Isiolo, eneo ambalo ni la Waislamu wengi na kazi ni ngumu, lakini unaona vile Yesu anafanya kazi. Kwa hakika ni kazi ambayo inahitaji maombi, bila maombi hatuwezi katika kupigana vita hivi. Ni vita ambavyo vinahitaji umoja na ushikamano ili kwamba watu waweze kumpokea Yesu na kufanya maamuzi binafsi ya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, endelea kutuombea katika hii kazi na Mungu pia akubariki sana kwa shughuli ambazo unafanya. Asante sana.
Kazi ya shetani ni wakati ambapo anapofuruga wale ambao wanaweza kufanya kazi kwa umoja, lakini naye Mungu anaendelea kutuunganisha kwa pamoja, na natumai ya kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Mungu awabariki na muwe na wakati mwema. Tukutane kesho kwenye mada hiyo ambayo tumeitangaza. Asanteni, bye bye.